Muda, maana mkutano huu ni mkutano ambao una uadilifu wake. Tutachukua sijui ni saa ngapi saa hii? Saa ngapi? Niangalilie saa nijue ni saa ngapi ili tuweze kugawa muda, tuweze kujua muda wetu ambaye tuko naye.
One.
1 2. Aya, kwa hivyo
Inas.
na nangoja kujua ni saa ngapi. Saa 9 kamili. Kwa hivyo saa 9 kamili tutaweza kupata kila mtu dakika 20 20. Baadaye kila mtu arudie dakika 10 10. Alafu kutoka hapo tuingie kwa kipindi kinaitwa Kukuru Kakara, yaani jibu swali na ujibu. Sasa nyinyi ambao ni wasikilizaji, naomba msije mkawa mashabiki, muwe wenye kusimamia haki. Unaona eh? Maana hii maandiko tutaweza kuingia ndani yake, hii maandiko tutaichimba kwa ndani sana. Baadaye tutajua haki, alafu tutajua batili. Kwa hivyo mimi nataka nichukue dakika 20 na ninaomba nijue ni nani ambaye ameweka stopwatch, maana nataka ikimalizika tu dakika 20 tu pap ninasimamishwa. Huyu mzee akimaliza dakika 20 pap anasimama. Sasa tukisema tumalizie, kitakuwa kimeeleweka hapa, kitakuwa kimeeleweka.
Pea simu nitumie kama timer.
Maana huyu mzee si mchezo. Usipochunga huyu mzee anaweza akadanganya watu Kitale nzima.
Kuhesabu tu Achia tu hapo, tutakuwa tunatazama.
Haya, na ngoja hiyo
Ah, natakanga ile ya second
iko sawa.
Ah, ni sababu
kidogo. Haina stopwatch.
Wakristo tumehitilafiana kwenye siku ya Sabato. Kwa kweli tumehitilafiana, na hakuna haja kila mtu aogope mwenzake.
hesabu hivyo hivyo.
Wacha hili jambo liwekwe hadharani, lijadiliwe. Siku ya Sabato ni lini? Kama wewe unasema ni Sunday, njoo leta ushahidi. Kama wewe unasema ni Saturday, leta ushahidi. Kama wewe unasema ni Ijumaa kama Waislamu, lakini Waislamu tayari washaogopa, wako kwa msikiti wametulia huko. Sasa basi, kama naomba kama muda iko uko sawa eh? Haya basi, mimi naanzia safari yangu ya kuweza kutoa ushahidi kwenye vitabu. Vitabu ambavyo ziko kwenye meza nitatumia kwa ajili ya kuwakilisha hoja zangu. Kwanza kuna vitabu vinaitwa Catechism ya Katoliki. Naomba kama ziko hapo uziweke vizuri zote mbili. Ngoja kwanza tuweke vitabu, maana nisitaki kuanza halafu isemekane oh, kitabu fulani ipatikani. Oh, wacha tuweke vitabu halafu ndiyo mkanage uanze sawa sawa. Tunaweka hiyo hapo. Leo lazima kieleweke hapa. Haya, na hiyo weka hapo. Basi vitabu vinatumika kwa ajili ya kuleta ushahidi, na tayari tushaweka vitabu zenyewe kwenye meza. Kwanza nataka niwakilishe vitabu ambayo nitatumia. Nataka niwakilishe vitabu ambayo nitatumia kwa ajili ya kuleta ushahidi wa mada yetu ya siku ya leo. Biblia nitatumia Biblia zote, tafsiri zote. Hakuna Biblia ambayo imetafsiriwa sitatumia. Kwa hivyo nitatumia Biblia tafsiri zote. Biblia kuna tafsiri mbalimbali na nitatumia tafsiri zote. Alafu kwa ajili Biblia inatabiri, alafu inakuwa na utimilizo. Nitakuja niangalie historia. Historia ni ya kunionyesha kama kile Biblia ilisema kilifanyika, maana Biblia ilisema alafu hiyo jambo likatimia, history ikaandika. Kwa hivyo ninataka nianzie mada yangu, siku ya Sabato ni siku gani? Naomba unianzie Mwanzo 2 mstari wake wa kwanza. Mwanzo 2 mstari wake wa kwanza kwenye Biblia ya Wakatoliki. Kwenye Biblia ya Wakatoliki Imprimatur ama Biblia ya Kiafrika, kitu ya kwanza wameweka maelezo chini, kwa ajili ya kuweka maneno yao wanaotaka wao. Sijui Biblia imekuwaje?
Mwanzo 2:1.
Mwanzo 2:1 soma.
Biblia inasema hivi: basi mbingu na nchi zikamalizika
Ndiyo. Mwanzo 2:1 inasema mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote, na siku ya saba,
na jeshi lake lote. Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya.
tupe habari. Tupe habari.
Mungu akaibariki siku ya saba
Hapa kuna siku iliyobarikiwa, siku ya saba imebarikiwa katika ubaji. Siku ya saba ikabarikiwa na ikafanywaje?
akaitakasa.
Basi hiyo ndiyo pointi yangu, kutakaswa na kubarikiwa kwa siku ya saba. Sijaona siku nyingine hapo ambaye Mungu amesema amebariki. Katika ubaji amebariki siku ya saba na akaitakasa. Sasa wakati alipokuwa analeta zile amri 10 kumpea Musa, si ati ya kwamba zimeanza na Musa, zimekuwako tangu zamani, lakini Musa akaja akapewa. Sasa Musa akipewa amri ya nne ikawa ni yenye kupea jina siku hiyo ya Mungu imebarikiwa. Amri ya nne inasemaje? Naomba unipe kitabu kinaitwa Kutoka 20 mstari wa 8. Hiyo niambie.
Biblia inasema hivi: ikumbuke siku ya Sabato uitakase,
Ndiyo. Mungu anasema uikumbuke siku ya Sabato uitakase.
siku sitafanya kazi,
Siku sita ufanye kazi.
utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
Ndiyo. Lakini siku ya saba, hiyo ndiyo jina nilikuwa nahitaji. Kumbe siku ya saba ndiyo siku ya Sabato. Tunazungumzia Sabato ya wiki, hatuzungumzii Sabato ya kitu inaitwa Pasaka, wala hatuzungumzii Sabato ya mwisho wa mwaka wa saba. Tunazungumzia siku ya Sabato, yani siku moja kwa juma. Mungu anasema hiyo siku ni ya saba, na Mungu ndiye anaita Sabato, Sabbath day, siku ya saba. Sasa hii siku ya saba ndio tunahitajika tuulize Biblia, hii siku ya saba ni lini? Biblia inasema siku ya saba ni lini? Naomba unipe kitabu kinaitwa Luka 23:52.
23:52.
Ndiyo.
Inasema hivi katika 23:52 kitabu ni cha Luka.
Inasemaje? Ndiyo.
Biblia inasema mtu huyo alikwenda kwa Pilato
Mtu huyo alikwenda kwa Pilato
akataka kupewa mwili wa Yesu,
akataka kupewa mwili wa Yesu.
akaushusha
Hapa tunapewa habari za mwili wa Yesu ukazushwa, ndiyo, akaweka kaburini
akauweka katika kaburi lililochongwa mwambani ambalo hajalazwa mtu bado ndani yake.
ambalo twende.
Na siku ile ilikuwa siku ya maandalio,
Na siku ile hiyo siku ambayo Yesu alitolewa msalabani na akawekwa kaburini inaitwa siku ya maandalio. Ehe.
na Sabato ikaanza kuingia.
Kwa hivyo siku ambayo Yesu alikufa inaitwa siku ya maandalio na Sabato ikaanza kuingia. Sasa tunahitaji tuulize tafsiri nyingine ya Biblia. Hii siku ya maandalio kwa jina lingine inaitwaje? Chukua hiyo Biblia ya Kiingereza iko hapo juu nimekuwekea. Hiyo hiyo Luka 23:54. Tunahitaji tujue hii siku ya maandalio ina jina lingine ama inaitwa tu siku ya maandalio. Aha, soma hiyo.
Inasema hivi 23:54.
Inasemaje? Hey.
Biblia inasema hivi
Inasemaje?
inasema it was Friday
Hey. It was Friday and way.
and Saturday.
Hiyo Biblia ndio nataka usome brother.
Inasema hivi
23:54.
23:54
Luka. Kariuki saidia huyo mtu kusoma hapa. 23:54.
inasema hivi: this was done later on Friday afternoon,
Ndio. Hii neno, hii tendo la kumzika Yesu lilifanyika Friday afternoon.
the day of preparation.
Hiyo siku ndio inaitwa siku ya maandalio. Kwa hivyo Friday ina majina mawili, inaitwa siku ya maandalio na inaitwa Friday. Kwa nini inaitwa siku ya maandalio? Ndio inaandaa Sabato, Sabato inaingia. Kwa hivyo kama ile siku iko mbele ya Friday, wewe unaitaka madazi, hiyo ndio inaitwa Sabato. Kama unaitaka boga, hiyo ndio inaitwa Sabato. Kwa hivyo wewe jiulize, ile siku iko mbele ya Friday, wewe huo unaita aje? Kama unaita boga ama unaita avocado, hiyo ndio inaitwa Sabato ya Mungu.
Ile iko mbele ya Friday, maana Friday ni siku ya maandalio. Sasa tunauliza sasa, kwa sababu tayari mimi mada yangu nimemaliza, maana mada ya leo inasema siku ya Sabato ni lini. Mimi nishatoa andiko ni Saturday, maana mimi ile siku iko mbele ya Friday ni Saturday. Basi mimi nishaeleweka hivyo, maandiko ya sasa sema. Sasa mimi nakuja sasa kusaidia watu wa Sunday. Ilikuwaje mpaka wakawa wanasema siku ya Sabato ni Sunday? Danieli 7:25. Kuna mtu aliyebadilisha, na mwenye alibadilisha ni kiongozi wa kanisa ya Catholic, anaitwa Pope. Ndiye alibadilisha.
Inasema hivi
Alikuwa Pope wa Catholic ndiye alibadilisha. Na wacha niwaambie, Waislamu na Wakatoliki ni kitu moja, hakuna tofauti. Soma andiko hiyo.
7:25 inasema hivi, naye atanena maneno kinyume chake aliye juu,
Hey. Naye atanena maneno kinyume chake aliye juu.
naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu, naye ataazimu kubadili majira na sheria.
Twende. Atabadilisha majira na atabadilisha sheria. Sheria ya kwanza ambayo alibadilisha kiongozi wa Roma ni sheria ya Sabato, akaitoa Jumamosi akaileta Sunday. Kuna ushahidi wa history alifanya hivyo huyo jamaa. Chukua historia ukurasa wa 225, history inasema kweli waliobadilisha Sabato ikawa Sunday ni kanisa ya Kirumi ambayo huyu mzee anaendaga.
225 inasema hivi 225 inasema the church and the Roman Empire
Na uchangamke. Inasemaje? Soma kichwa hiyo. Yani the church and the Roman emperors
remained the official residence of the Pope
remained the official residence of the Pope
until the 14th century.
until the 14th century.
Constantine also declared Sunday a public holiday,
Constantine also declared Sunday a public holiday for.
a day of rest for the service of God.
Basi kwa hivyo leo watu wanaofanya ibada yao Sunday wakisema ni siku ya ibada, sio Mungu aliwaambia. Mwenye aliwaambia anaitwa Constantine, aliyekuwa emperor wa Kirumi, baadaye akawa bishop. Njoo pinga hiyo mzee, ukipanda upite hapo kama ya mkweli, sio kuja uruke hiyo sauti yako, uje upite hapo. Sasa tunaingia, maana tumepata ya kwamba historia inakubali wao ndio waliobadilisha Sabato ya Mungu wakaweka Sunday. Sasa tunauliza vitabu vyao. Hebu nichukulie katekisimu kubwa hiyo, katekisimu kubwa isome kwenye ngozi. Ukienda kwa bookshop ya Catholic, hii katekisimu hii wanakuuzia 500 hii. Sasa hii ndio imani ya Katoliki. Tunawauliza, ni kweli mlifanya hivyo? Nisaidie ukurasa wa 482.
432
482.
inasema hivi katika ukurasa wake wa 432.
Inasemaje? Ndio.
Nimefika mahali hapo.
Inasemaje?
Inasema 432
482 ndugu yangu.
Saa 12 jioni mnakaribishwa nyote.
482, 482.
inasema hivi 482 ukurasa wake
Ndio.
Wanabiashara ambaye bodaboda wote,
inasema hivi
Ndio.
wana Trans Nzoia County, Kitale kwa ujumla, mnakaribishwa Kitale.
muhtasari, amri ya tatu. Inasema amri ya tatu, ikumbuke siku ya Sabato uitakase.
Ndio. Wanasema wanajua kweli amri ya tatu inasema, na si amri ya tatu, inakuwa amri ya nne, lakini kwao ni ya tatu kwa sababu walitoa ya pili. Ndio ile ya tatu, ndio ile ya tatu ikakuwa ya pili na ile ya nne ikawa ya tatu. Walitoa ya pili hawa Katoliki. Haya, soma.
Inasema ikumbuke siku ya Sabato uitakase, siku sitafanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako, siku hiyo usifanye kazi.
Hey. Twende. Ndio. Hey. Maliza.
Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu,
Sabato. Unaona, wanakubali, wanasema Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu, si mwanadamu kwa ajili ya Sabato,
si mwanadamu kwa ajili ya Sabato. Basi mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato pia.
kwa sababu Yesu mwenyewe ndiye Bwana wa Sabato pia.
Siku ya Sabato.
Twende.
Amri ya tatu ya dekolojia yakumbusha utakatifu wa Sabato.
Ehe, ndio inakumbuka siku ya utakatifu ya Sabato, siku ya saba.
Siku ya saba ni Sabato ya kustarehe kabisa, takatifu kwa Bwana.
Twende. Ehe,
Maandiko hapa yanakumbuka uumbaji,
hey. Maandiko hapa yanakumbuka uumbaji, maana hey.
maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba.
Twende. Ehe, twende.
Kwa hiyo Bwana akaibariki siku ya Sabato na kuitakasa.
Hey. Hey. Maliza.
Maandiko yanafunua pia katika siku ya Bwana ukumbusho wa ukombozi wa Israeli kutoka utumwa wa Misri.
Hey. Hey. Ehe, twende.
Nawe utakumbuka ya kuwa wewe ulikuwa mtumwa katika nchi ya Misri, na ya kuwa Bwana Mungu wako alikuwa huko kwa mkono wenye nguvu na mkono uliooshwa.
Hey. Twende. Hey. Ehe.
Kwa sababu hiyo Bwana Mungu wako alikuamuru uishike Sabato.
Hey. Twende.
Mungu alimkabidhi Israeli Sabato ili aishike kama ishara ya agano la milele.
Twende. Ehe.
Sabato ni kwa ajili ya Bwana.
Ehe.
Nimetengwa na imetengwa takatifu kwa ajili ya kumsifu Mungu, kazi yake ya uumbaji na matendo yake ya wokovu kwa Israeli.
Ehe. Twende.
Inasema kutenda kwa Mungu ni mfano wa kutenda kwa binadamu.
Hey. Twende.
Kama Mungu alipumzika siku ya saba, mwanadamu pia anapaswa kupumzika siku ya saba
Hey. Hey. Na ujue hiyo ni katekisimu, si Biblia. Kuna kitu na ambaye anahitaji hapo. Aha, tuendelee chini.
na kuacha wengine hasa maskani wapate kupumzika Sabato.
Hey. Twende.
Inasimamisha kazi za kila siku na inatoa pumziko.
Hey. Ndio.
Ni siku ya kupunga utumwa wa kazi na kuabudu fedha.
Ehe. Ndio. Hey.
Injili inataja matokeo mengi ambayo Yesu analaumiwa kuvunja sheria ya Sabato, lakini
Hey. Twende. Ndio. Hey. Hey, umesoma, hebu nisome hapo.
inaendelea kusema hivi sababu ni siku ya inasema Yesu alifufuka kutoka wafu siku ya kwanza ya juma, na kwa sababu ni siku ya kwanza, sio ufufuko wa Kristo ya kukumbusha uumbaji.
Ndio. Ehe. Hey. Hey. Unaona, kwa hivyo siku ambayo Yesu alivuka ni Sunday, siku ya kwanza ya juma. Sasa Wakatoliki wakaibadilisha Sabato, sasa ikatoka siku ya saba ikaja siku ya kwanza, wakabadilisha. Naomba unichukulie katika simu ndogo hiyo, ukurasa wa 133. Watu ambao wanafanya ibada yao Sunday, mama yao ni Catholic. Hata vile tunasema huyu mzee ni wa Catholic. Watu wote wa Sunday ni wa Catholic. Wote wa Sunday ni wa Catholic. Maana Sunday ni mali ya Catholic, sio mali ya Mungu, ni mali ya Catholic. Watu ambao wanatumia hiyo mali, wanatumia mali ya Catholic. Kama hutaki kuwa Mcatholic, lazima useme Sunday bye bye. Soma hiyo.
Inasema hivi, iweke kitakatifu siku ya Mungu.
Ehe. Twende
Katika Agano la Kale Mungu alitenga siku ya saba iwe siku ya mapumziko kwa mwanadamu kama vile yeye mwenyewe alivyopumzika.
katika Agano la Kale. Ehe. Twende. Ehe.
Siku ya saba ilikuwa ni siku maalumu ya mwanadamu kusali na kumwabudu Mungu.
Siku ya saba ndiyo katika Agano Jipya
Katika Agano Jipya siku ya Bwana ilibadilishwa
siku ya Bwana ilibadilishwa.
na kuwa siku ya Jumapili.
Basi kwa hivyo watu kuenda Jumapili ni kubadilishwa, ilibadilishwa. Mwenye alibadilisha tushamuona, tushamjua. Lakini Mungu alikuwa ameiweka siku ya Mungu ama Sabato ikiwa siku ya saba Jumamosi. Mimi nishatoa ushahidi wa kimaandiko, Sabato ni Jumamosi. Sasa ikiwa siku ya Sabato ni Jumamosi, waliokuwa wanatii Sabato walikuwa wanafanya vitu ngapi kwenye Sabato? Nisaidie 23:3 Walawi. Walikuwa wanapumzika na wanakusanyika kusanyiko takatifu. Walikuwa wanakusanyika kusanyiko takatifu na wanapumzika. Soma hiyo.
Inasema hivi, mtafanya kazi siku 6,
Ehe. Mtafanya kazi siku 6.
lakini siku ya saba ni sabato ya kustarehe kabisa, kusanyiko takatifu, takatifu,
Ndio. Maliza. Kusanyiko nini? Kumbe sabato ni siku ya saba. Kusanyiko gani?
takatifu.
Lakini kulikuwa na ibada zingine kama vile Pasaka, mwezi wa 7, mwezi wa 3. Hebu nisaidie 40 hapo hapo. Kuna siku nyingine inaitwa siku ya kwanza ni kusanyiko takatifu na siku ya saba ni kusanyiko takatifu, wakati wanapoanza hiyo ibada ya Pasaka.
40.
Sio kila siku ya Sunday ni takatifu, hapana. Kulikuwa na wiki mzima yenye inafanywa Pasaka, yaani wanafanya ibada ya siku 7. Wanapoanza inakuwa ni kusanyiko, wanapomaliza inakuwa ni kusanyiko. Soma hiyo andiko.
Inasema nanyi siku ya
Ehe. Ya.
kwanza mtajipatia matunda ya miti mizuri na makuti ya mitende na matawi ya miti minene na mierebe na vijitoni nyinyi.
Ndio. Ehe. Ndio. Hey. Unasoma, hebu anzia 39.
39 inasema hivi, lakini siku ya
Inasemaje? Ya.
15 ya mwezi wa saba,
Kumbe siku ya 15 ya mwezi gani?
ya saba, ya saba,
Mwezi gani? Sasa mimi kwanza naiwachia hapo, maana najua atapita, aje apite hapo nije nimfunike. Njoo pita hapo kwa hiyo mwezi wa 7 hapo. Mimi najua utapita hapo kwa mwezi wa 7. Hakuna andiko lingine litakutetea isipokuwa hapo. Hakuna mahali ingine. Hapo tu ndio utakuja useme siku ya kwanza na siku ya saba na kugoja hapo. Sasa mimi ninakuja naingia sasa ya pili. Kwa maana siku ya Sabato ni siku ya saba na ni Jumamosi. Watu wengine walikaa kwa nyumba ama walikuwa wanatoka wanaenda kutafuta mahali pa kusali. 16:13 Petero wa kwanza. Kwa kama mtu kutoka kwa nyumba kwenda mahali ingine kusali ni dhambi. Kwa hivyo mitume wa Yesu atakuwa amefanya dhambi. Hapa ni maandiko inaongea, maana najua mzee anakuja, hiyo siku ni siku ya kustarehe nyumbani. Kuna kitu kingine juu utasema sawa hiyo?
16:17 Matendo inasema hivi, akamfuata Paulo.
Ndio. Inasemaje? Akam 16:13 Matendo.
Inasema hivi 16:13, hata siku ya Sabato tukatoka nje ya lango
Hey. Hata siku ya Sabato tukatoka nje ya lango.
tukaenda kando ya mto, ambapo tukadhani ya kuwa pana mahali pa kusali, tukaketi tukasema na wanawake waliokutana pale
Maliza. Maliza. Kumbe wanawake walikuwa wanakutana pale siku gani?
ya Sabato
Na Petro wametoka kutafuta mahali pa kufanyaje?
pa kusali,
Kwa hivyo siku ya Sabato unaweza toka uende mahali pa kufanyaje na ukusanyike pamoja na wale wanafanyaje?
pa kusali, wanakusanyika.
Sasa kuja useme ya kwamba mtu akae nyumbani, hiyo ushakufa. Sasa tuende 13:44 Matendo sasa.
13:44 Biblia inasema hivi, hata Sabato ya pili watu wengi karibu mji wote wakakusanyika, walisikia neno la Mungu.
Matendo ya Mitume. Ndio. Sabato ya pili. Maliza. Basi Sabato watu wanakusanyika wasikie neno la Mungu. Sabato yenyewe ni Jumamosi na nimetoa ushahidi. Mzee Joe, dakika 20 utuambie siku ya Sabato ni Monday, ni Tuesday, ni Wednesday ama ni siku gani kwa mujibu wa elimu yako. Na kugoja na ninakufuata. Karibu.
Basi asanti mwalimu, umebakisha dakika moja, sijui tutaiweka akiba. Wasikilizaji, tufuatilie kwa makini tunapokaribisha mzee kutuambia siku ya Sabato kwa mujibu wa elimu yake ni gani, kwa sababu hiyo ndio mada yenye iko kwa meza. Microphone nyingine iko wapi? So tunakukaribisha, unaweza anza.
Wapendwa mnaotusikiliza, Bwana Yesu asifiwe tena. Watu wa Jumapili mseme haleluya. Asante, mimi ni wakili wenu. Nikisimama hapa natetea imani ya Kikristo, na vile wamewaambia nyinyi wa Jumapili ni watoto wangu, ni kweli. Nyinyi watoto wangu. Haleluya.
Basi mwalimu wetu ambaye alitangulia amenishangaza, alikuwa anasema anataka tuzungumzie Sabato peke yake, lakini nimemshangaa ameingiza ibada ndani yake. Kwa hivyo nami nitafanya vile yeye amefanya, si ni kweli? Yeye amesema tuzungumzie Sabato peke yake na tusikuse mambo mengine. Alipoanza ametabataba, ametabataba, akakusa huko, akakusa huku, akajinasa mwenyewe na akaleta ibada ndani ya Sabato. Kwa hivyo mimi nakanusha siku ya Sabato sio siku ya kuabudu, bali ni siku ya kupumzika, ukae nyumbani kwako vile amemaliza. Kwa hivyo ameanza na vitisho, oh, atakusa hapa, nitakusa. Haya, kitabu cha Matendo ya Mitume, kitabu cha Matendo, naanzia kwa kitabu kile yeye ameanza, na mjue ya kwamba watu wa Jumamosi wanaabudu shetani, na mjue leo. Matendo ya Mitume 13:42 kuendelea. Hebu msomaji nisomee. Mnataka kuwajua leo, msiwafuate, maana hawa ni waongo. Soma.
Inasema hivi 13:42.
Naam.
Na walipokuwa wakitoka wakasihi waambiwe maneno haya Sabato, Sabato ya pili.
Ndio. Ndio.
Sinagogi lilipofumukana, Wayahudi na waongofu wateua wengi wakashikamana na Paulo na Barnaba, ambao wakisema nao wakawatia moyo kudumu katika neema ya Mungu.
Ndio. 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 Ndio, sio ndani ya sheria ya Musa.
Hata
Kuona mtu kwa mimi hapo tu tumeona kumbe watu wakienda katika sinagogi siku ya Sabato, Paulo aliingia humo sio kwa ajili ya kutunza Sabato, bali kuambia hao watu habari za Yesu Kristo ili wadumu katika neema ya Bwana Yesu. Na wanaoenda sinagogi ni wafuasi wa nani? Kitabu cha Ufunuo 3:9, nisomee msomaji. Yes.
3:9.
Naam.
Kitabu ni cha Ufunuo.
Ndio.
Biblia inasema hivi katika 3:9.
Inasemaje? Ndio.
Inasema hivi.
Inasemaje?
Tazama, nakupa walio wa sinagogi la Shetani
Tazama, Oh, kumbe sinagogi wanapoenda siku ya Sabato, hawa ni wafuasi wa shetani.
wasemao kwamba ni Wayahudi,
Hawa ni wetu wa Kenya na wanajiita Wayahudi, nao sio.
nao sio, bali wasema uongo.
Hawa ni waongo namba moja.
Tazama, nitawafanya waje kusujudu mbele ya miguu yako
Nimewanasa leo mkuje ndani ya huku katika Katoliki.
na kujua ya kuwa nimekupenda.
Bwana Mwenyezi Mungu amenipenda sana, niwaambie ukweli huu. Wacha tuingie ndani sasa. Nilitaka kumuonyesha watu wanaoenda sinagogi ni wafuasi wa nani? Wanaitwa sinagogi. Ukienda sinagogi unaitwa sinagogi, lakini ukienda hekaluni huitwi hekalu tu, bali una jina lingine. Matendo ya Mitume 2:46 mpaka 47.
Inasema 2 40.
Yes, Matendo ya Mitume 2.
Inasema hivi 2:46. Na siku zote kwa moyo mmoja
Naam. Oh, yes. Na siku zote kwa moyo mmoja
walidumu ndani ya hekalu,
wanadumu ndani ya hekalu,
wakimega mkate nyumba kwa nyumba
wanamega chakula chao nyumba kwa nyumba.
na kushiriki chakula chao kwa furaha na kwa moyo mweupe, wakimsifu Mungu
Naam. Ndio. Naam.
na kuwapendeza watu wote.
Ndio, sisi wa Jumapili tunapendeza watu wote.
Bwana akalizidisha kanisa kila siku.
Oh, kumbe kanisa la Yesu linaenda ndani ya nyumba inaitwa hekalu na wanaongezeka kila siku, sio siku moja ya Jumamosi wala Jumapili. Ibada ya Wakristo ni ya kila siku jamani, na hiyo ndio nyumba ya Bwana Yesu.
Kitabu cha Luka 19:45 mpaka 47. Sinagogi ni nyumba ya shetani na hekalu la Mungu ndiyo nyumba ya Yesu. Soma hiyo.
Akaingia hekaluni, akaanza kuwatoa wale waliokuwa wakifanya biashara, akiwaambia, imeandikwa, nyumba yangu itakuwa nyumba ya sala,
Naam. Naam. Ndio. Imeandikwa, Ndio, kumbe nyumba ya Yesu ni hekalu, ndiyo nyumba ya sala, sio sinagogi.
lakini nyinyi waifanya pango la wanyang'anyi.
Na nyinyi Endelea.
Naye akawafundisha kila siku, naye akawa akifundisha kila siku hekaluni.
Soma vizuri msomaji. Akawa anafundisha kila siku hekaluni.
Lakini wakuu wa makuhani na waandishi na wakuu wa watu waliokuwa wakitafuta njia ya kumwangamiza wasione la kutenda, kwa kuwa watu wote walikuwa wakiandamana naye wakimsikiliza.
Naam. Ndio. Naam. Kwa kuwa Naam. Kwa hivyo Yesu anasikilizwa kila siku. Wacha tuone siku ya sinagogi. Yesu hakufukuza watu, yeye ndiye alifukuzwa siku ya Sabato. Kitabu cha Luka 4. Kwanza mnataka kuona nyinyi kina nani? Luka 4 kuanzia 14. Tuendelee.
Inasema hivi, askari nao wakamuuliza wakisema, 4:14.
Nasemaje? Yes. Luka 4 kuanzia 14.
Inasema hivi katika Luka 4:14.
Naam.
Biblia inasema hivi, Yesu akarudi kwa nguvu za Roho,
Nasemaje? Yesu akarudi kwa nguvu za Roho kutoka jangwani, kufunga, akaenda Galilaya.
akaenda Galilaya. Habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando.
Naam.
Naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao,
Hii masinagogi ni yao wenyewe, sio nyumba ya Mungu.
akitukuzwa na watu wote.
Endelea.
Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Akaenda Nazareti. Naam. Naam. Desturi ya Yesu ni kwenda kuharibu sinagogi, sio kutengeneza. Tutapata. Vumilia tu, Biblia itasema wacha kuwaka moto.
Akasimama ili asome, akapewa chuo cha nabii Isaya.
Akasimama ili asome, akapewa chuo cha nabii Isaya.
Akakifungua chuo, akatafuta mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana u juu yangu,
Ndio alikuwa amepewa Roho wa Bwana ako juu yake, kwa maana amemtia mafuta
kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema,
Oh, kumbe hii watu wa Jumamosi ni masikini kabisa, ila wapelekee habari njema. Endelea.
amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao,
Amenituma. Hii watu wa Jumamosi ni wafungwa, hawataki kufunguliwa. Endelea.
na vipofu kupata kuona tena,
Hawa ni watu vipofu, nataka wafunguliwe macho waone.
kuwaacha huru waliosetwa,
Kwa hivyo waliosikia neno la Kristo siku hiyo walifunguliwa wawe huru, maana watu wa Jumamosi mumefungwa. Endelea,
na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa.
endelea mbele.
Akakifunga chuo, akamrudishia mtumishi, akaketi.
Yes,
Na watu wote waliokuwamo katika sinagogi wakamkazia macho.
akaketi. Ndio, ndio, naona wazee wa sinagogi wananikazia macho. 28 nini ikatendeka? 28.
Hii inasema hivi 28.
Yes,
Inasema hivi,
nasemaje?
Wakajaa ghadhabu wote,
Watu wa sinagogi ni waghadhabu sana.
wote waliokuwa katika sinagogi.
Hata hivyo napendeza na hii kijana yangu aliharibikia huko, huyu sio wa huko. Endelea mbele.
Walipoyasikia hayo, wakaondoka, wakamtoa nje ya mji,
Ndio, wakaondoka, wakamkamata na kumtoa katika mji wao.
wakampeleka mpaka ukingo wa kilima ambacho mji wao umejengwa juu yake, wapate kumtupa chini.
Naam, ndio, wapate kumuua. Endelea.
Lakini yeye alipita katikati yao akaenda zake.
Yesu akapita kama vile mimi napita hivi katikati yao nikienda. Kwa hivyo Yesu sinagogi alifukuzwa, hakutetea, maana sio nyumba ya, sio yake, hiyo ni nyumba ya mashetani. Na naomba watu wa Jumamosi msirudi huko.
Hiyo ni nyumba ya mashetani. Tuendelee mbele.
Inaendelea kusema hivi, akashuka mpaka Kapernaum.
33, 33 nasemaje?
33 inasema hivi, na ndani ya sinagogi mulikuwa na mtu mwenye roho ya pepo mchafu,
Oh, kumbe hii watu wana roho ya pepo ndani yao. Endelea.
akalia kwa sauti kuu akisema,
Akalia kwa sauti kuu akasemaje?
acha tu, na nini nawe Yesu?
Ndio. Naam.
Nina nini nawe Yesu wa Nazareti?
Naam.
Umekuja kutuangamiza
Oh, Yesu kumbe alienda sinagogi sio kutunza sabato bali ni kuwaangamiza. Enda.
na kujua u nani mtakatifu wa Mungu?
Walijua Yesu ni nani? Mtakatifu wa Mungu.
Yesu akamkemea akisema, fumba kinywa umtoke.
Ndio. Ya, wacha niwaambie, ndio naona wa Jumamosi hawataki kufukuza pepo, maana ni rafiki yao. Unapofukuza pepo atakuuliza, Mungu alimtuma shetani hapa, alimtupa hapa. Wewe unamfukuza unataka aende wapi? Aende mahala alitoka, si hapa, sio kwao. Maana dunia ni yetu, hakupewa yeye. Yes, dunia ni yetu wanadamu, sio ya shetani. Haya, mwalimu wangu huyu akatabataba akanipeleka kitabu cha Mwanzo na nikashangaa kutoelewa maandiko. Kitabu cha Mwanzo ukisoma chapter 1 mpaka chapter 50 zote, hakuna siku Mungu alipea mwanadamu sabato yake, ilikuwa yake binafsi. Watu waliopewa sabato hawakupewa sabato moja. Nimeona mwalimu wa kwanza huyu akisema walipewa sabato moja. Ezekieli 20:20, tuone ni sabato moja ama ni mingi.
Inasema 20:20, kitabu ni cha Ezekieli.
Inasemaje? Naam.
Biblia inasema hivi,
Inasemaje?
zitakaseni sabato zangu,
Titakaseni sabato zangu, hakusema takaseni sabato yangu.
zitakuwa ishara kati ya mimi nanyi, mpate kujua ya kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu.
Ndio. Naam.
Imeisha.
Imeisha. Kwa hivyo mutakase sabato za Bwana. Hebu tuangalie. Ndugu yangu amesema akakimbia kimbia ile vitabu nikihubiri hapa, anaandika chini, anaenda kuchunguza, afanye vile atabadilisha. Toka katika kundi hilo, hiyo kundi sio mzuri. Hii watu wa Jumamosi ni wakora. Mwanangu wewe ni mtu wa haki, toka huko. Wacha tuangalie maandiko 12 Kutoka, na tutathibitisha saa hii hizi siku mbili ni Sabato. 12 kitabu cha Kutoka 16 inasemaje?
Inasema 12:16, Biblia inasema hivi, naye akamtendea Abrahamu mema.
Naam. Yes. Kitabu cha Kutoka 12.
12,
Yes, sio kitabu cha Mwanzo. Kitabu cha Kutoka.
12:16.
Naam.
Biblia inasema hivi katika 12:16.
Inasemaje? Naam.
Haya, nimefika.
Naam.
Inasema hivi 12:16.
Ndio.
Biblia inasema siku ya kwanza kutakuwa kwenu na kusanyiko takatifu.
Inasemaje? Oh, kumbe siku ya kwanza ndio Jumapili. Hata kitabu chao kiko hapa kinathibitisha Jumapili, siku ile na kitabu kinaitwa Pambano Kuu. Kinathibitisha siku ya kwanza ni Jumapili. Naye Biblia inasema Mwenyezi Mungu anasema ndio siku ya nini? Siku ya kusanyiko takatifu.
Kusanyiko takatifu.
Na siku ya saba
Na siku ya saba kutakuwa kusanyiko takatifu.
zimebaki. Okay, asante. Wacha nizitumie vizuri. Kumbe jamani, siku ya kwanza na ya saba. Siku ya kwanza mnakusanyika wapi? Kitabu cha Hesabu 28:18.
Hesabu 28:18.
Yes.
Biblia inasema hivi 28:18.
Inasemaje? Huyo ni Mwenyezi Mungu anasema, sio Pope wala sio Constantine, ni neno la Bwana linasema.
Siku ya kwanza patakuwa na kusanyiko takatifu,
Siku ya kwanza. Oh, kumbe siku ya kusanyiko sio kupumzika, munaenda kusanyiko takatifu siku ya kwanza.
hamtafanya kazi yoyote ya utumishi.
Okay, wacha tuangalie
28 hadi 30 Biblia inasema, Bwana akamwambia Musa, mtakataa kuyashika maagizo yangu na sheria zangu hata lini?
Inasema yes, Ninyi watu wa Jumamosi mtakataa sheria za Bwana yake mpaka lini?
Angalieni, angalieni, kwa kuwa Bwana amewapa nyinyi hiyo Sabato.
Ndio.
Kwa sababu hii huwapa siku ya sita chakula cha siku mbili.
Ndio.
Kaeni kila mtu mahali pake,
Kila mtu kaa kwako, mtu awaye yote, ndio.
mtu awe yeyote asiondoke mahali pake kwa siku ya saba.
Siku ya saba kumbe ni siku ya kukaa nyumbani kwa mujibu wa maandiko, sio Katoliki. Endelea, malizia 30.
Basi hao watu wakapumzika kwa siku ya saba.
Wacha tuangalie, nipe kitabu cha Good News niliona mkisoma. Nipe Walawi 23:11 mpaka 12. Hizi siku mbili zinafuatana, moja ya kukaa nyumbani, moja ya kwenda kuabudu. Walawi 23:11 na 12.
Inasema 23:11 na 12, kitabu ni cha Walawi.
Inasemaje? Inasemaje?
Kuhani atafanya nayo ishara kunitolea siku inayofuata siku ya Sabato,
Naam. Kumbe siku ya saba ukikaa nyumbani, kesho yake siku inayofuata Sabato nini kinatendeka?
ili mpate kukubaliwa.
Ndio hii ndio siku muende mkibaliwe mbele za Bwana.
Siku hiyo mnapofanya ishara ya kutoa huo mganda mbele yangu, mtanitolea mimi Mwenyezi Mungu sadaka ya kuteketezwa ya mwana kondoo dume wa mwaka mmoja.
Siku hiyo, naam, naam, ndio. Kumbe sadaka zote, ibada zote zilifanyika siku baada ya Sabato kukaa nyumbani, kesho yake siku ya kwanza. Hiyo sio Popa ameandika, ni neno la Mwenyezi Mungu jamani. Hii ni maandiko ndiyo yanasema, sio mimi. Kwa hivyo wapendwa, Jumapili ndiyo siku ya kusanyiko kutokea Agano la Kale mpaka Agano Jipya. Nipe katika Biblia hiyo, soma Biblia yako hiyo, hii unayo hiyo ya chini hiyo. Matendo ya Mitume wa Kristo walikutana siku gani? Huyo sio Popa ameandika. Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume 20 haya ya 7.
20:7 inasema hivi katika 20:7, hata siku ya kwanza ya juma tulipokuwa tumekutana ili kumega mkate, Paulo akawahutubu.
Yes. Nasemaje? Naam. Naam. Ndio. Ndio.
Inasema hata siku ya kwanza ya juma tulipokuwa tumekutanika ili kumega mkate, Paulo akawahutubu
Naam. Naam. Naam.
akiazimu kusafiri siku ya pili yake.
Oh, kumbe siku ya kwanza ya juma Wakristo wa zamani walikusanyika pamoja. Kwa nini? Aliwaendea Sabato, lakini walipokaidi aliwatoka. Matendo ya Mitume 19 anzia 8.
Inasema 19:8, akaingia ndani ya sinagogi
Yes. Akaingia katika sinagogi
akanena kwa ushujaa kwa muda wa miezi mitatu, akihojiana na watu
akanena kwa ushujaa kwa muda wa miezi mitatu, akihojiana na watu
na kuwavuta katika mambo ya ufalme wa Mungu.
kama vile nimekuja kuwafuta hivi. Endelea.
Lakini wengine walikaidi,
Wengine wakaidi kama hii wa Jumamosi, wakakataa kuamini ukweli huo,
wakakataa kuamini, wakitukana ile njia mbele ya mkutano.
wakatukana. Hii vile ninasema hivi, watu wa Jumamosi wako wanatukana. Endelea.
Basi akaondoka, akawacha, akawatenga,
Akaondoka, akawawacha. Soma vizuri, soma vizuri msomaji.
akawacha,
Akawaacha,
akawatenga wanafunzi, akahojiana na watu kila siku katika darasa ya mtu mmoja jina lake Tirano.
akawatenga kila siku. Ndio. Naam.
Mambo haya
Hiyo inatosha. Kumbe hata nimekuja kuchukua nyinyi wa Jumamosi wale mumeamini leo, msirudi huko na watenga, tuhojiane kila siku. Hapana rudi Sabato bandia hii, maana Sabato ya Mungu ni ya kukaa nyumbani, sio kuabudu.
Nashukuru sana. Wacha niwashukuru kama ninarudisha microphone, ingawa nina dakika zingine. Wandugu hao ni wazuri sana, wanavumilia. Hata nikiwarushia mawe mzito wanameza. Si kama watu wa Orient wanaenda kusitaki.
Sawa sawa. Sawa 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 sawa, asanti kwa dakika zako 20 ya kutuambia siku ya Sabato ni gani. Nafikiri msikilizaji unafuatilia vizuri. Kwa hivyo namkaribisha mwalimu ule wa kwanza kwa dakika 10 apitie hoja za mzee. Karibu.
Haya, kwanza unahitajika kuwa mtu ambaye ni makini kusikiliza, sio mtu ambaye mwenye kupiga makofi. Mada ya leo inazungumzia siku ya Sabato ni siku gani? Mimi kwa kumsikiliza mzee amesema siku ya Sabato ni mbili, moja ni ya saba, ingine ni siku ya kwanza. Akasema hii ya saba ni ya kukaa nyumbani, lakini hii ya kwanza ndiyo ya kuenda kukusanyika. Akatoa Walawi 23:11. Sasa ili ujue huyu mzee ni mjanja na anatumia maandiko vibaya, nisomee hiyo Walawi 23 mstari wa 6. Pale kuna ibada mbili. Unaona eh? Sasa huyu amechukua Pasaka akaileta kwa siku ya ibada. Sasa hiyo ndio makosa mzee. Hebu soma hiyo.
Inasema, na siku ya 15 ya mwezi
Inasemaje? Hebu kwanza anzia 3 kwanza tuone hapo kuna ibada za Mungu. Hebu tuende.
mtafanya kazi siku 6, lakini siku ya 7 ni sabato ya kustarehe kabisa, kusanyiko takatifu.
Ndio. Ehe. Ndio. Unaona, kwanza hii ni sabato ya Mungu, tena ya kustarehe, tena kusanyiko takatifu. Tuende.
Inaendelea kusema hivi,
Ehe.
mtafanya kazi siku 6, lakini siku ya 7 ni sabato ya kustarehe kabisa, kusanyiko takatifu.
Ndio. Hey.
Msifanye kazi ya namna yoyote, ni sabato kwa Bwana katika makao yenu yote.
Hey. Tuende. Endelea. Ehe.
Sikukuu za Bwana ni hizi,
Unaona, sasa naanza kuhesabu sikukuu za Bwana ni hizi.
ni makusanyiko matakatifu
Hizi sikukuu za Bwana ni makusanyiko matakatifu
ambayo mtayapigia mbiu
ambayo mtayapigia biu.
kwa nyakati zake.
Twende.
Mwezi wa kwanza siku ya 10,
Unaona, mwezi wa kwanza siku ya ngapi?
siku ya 14 ya mwezi, wakati wa jioni ni Pasaka ya Bwana.
Ehe. Ndiyo, itakuwa ni Pasaka ya Bwana,
Na siku ya 15 ya mwezi ule ule
na siku ya 15 ya mwezi ule ule tena hiyo itakuwa ni sikukuu ya Bwana.
ni sikukuu ya Bwana ya mkate usiotiwa chachu.
Ehe.
Mtaila mikate isiyochachwa muda wa siku 7.
Ndiyo. Unaona, hii mikate mtaila ambaye haijatiwa chachu muda wa siku 7.
Siku ya kwanza mtakuwa na kusanyiko takatifu,
Unaona, siku ya kwanza mnapoanza mnakuwa na kusanyiko,
msifanye kazi yoyote ya utumishi,
msifanye kazi yoyote ya utumishi.
lakini mtasongeza sadaka kwa Bwana kwa njia ya moto siku ya 7.
Ndiyo. Ehe.
Siku ya 7 ni kusanyiko takatifu.
Unaona, hii Pasaka inafanywa kwa wiki mzima, mkianza ni kusanyiko na mkimaliza ni kusanyiko. Sasa mzee, kweli kama unategemewa na hawa watu, inakuwaje siku ambayo ni sikukuu ya Pasaka ukaletea watu ni siku ya ibada? Unaona tu kabisa, na kuna wengine wanapiga makofi ati, unapiga nini hapo? Usipige makofi wakati mtu anakudanganya. Tena akaja akasema, unajua kuna kufundishana na kurusha maneno. Akasema watu wa sinagogi ni watu wa shetani. Alafu akasema hawa watu wa Sabato ni wa shetani. Swali mimi nawauliza watu wa Kitale, wa Sabato wanaendaga kanisani ama sinagogi? Kama ni mkweli. Kuna sinagogi yote hapa Kitale? Wanaenda sinagogi. Sasa hii kanisa ambaye wanaenda kanisani, sasa tunauliza waliokuwa wanaenda sinagogi ni Wayahudi. Unaona? Sinagogi ukitafsiri inaitwa nyumba ya ibada ya Wayahudi. Hiyo ndio maana ya sinagogi. Sasa kwa sababu leo yeye akakuja akasema ni ya shetani, wala hata si hao ya Wayahudi. Maana amesema sisi tunasema ni Wayahudi. Unaona eh? Kwa hivyo hiyo ni sinagogi ya shetani. Nipe 2:9 Ufunuo. Unajua kama unafundisha watu usitumie maandiko vibaya. Hapa hakuna watu wa shetani. Unaona? Tunapokuja kwanza kukubali kimaandiko, naenda kuwekea hapa mada.
Ya kwamba tutaweka mada hapa ya kwamba kiongozi wa kanisa la Roman Catholic ndiye amekalia kiti ya shetani duniani. Tutaiweka hapa hapa tu. Haya, soma andiko hiyo.
Inasema, naijua dhiki yako na umaskini wako, lakini utajiri.
Ehe. Maliza. Ehe.
Najua na matukano ya hao wasemao ya kuwa ni Wayahudi, nao sio, bali ni sinagogi la Shetani.
Ni nani? Maliza. Bali ni sinagogi la nini?
La Shetani.
Basi hili sinagogi la wale wanasema ni Wayahudi, nao sio, bali ni sinagogi la shetani. Sasa sisi Wayahudi, sisi ni Wakristo. Wakristo wanaitwa wafuasi wa Yesu Kristo, wale wanaomfuata wanaitwa Wakristo. Sasa watu wagani ambao ni Wayahudi? Sasa hapa Kitale kuna Wakristo, wafuasi wa Yesu. Hata mimi ni Mkristo, mfuasi wa Yesu. Mimi si Myahudi. Na kwa sababu mimi ni mfuasi wa Yesu, wakati Yesu alipokuja, nikakwambia Petro naye tangu wakati ile Yesu alisema nitajenga kanisa langu, alikuwa anasema anajenga kanisa mitume wale 12. Sasa wakati aliwaacha hapa duniani, nikakusomea 16:13 Matendo. Huyo Petro ambaye ni Mkristo alikuwa anatafuta mahali ya kusali siku ya Sabato, akapata mahali wanawake wanakusanyika kwa ajili ya ibada. Unaona? Sasa mimi nikawa nimetoa ushahidi, Sabato ni Jumamosi. Wewe ukasema siku ya kwanza na siku ya saba, hata hukutuambia hii siku ya kwanza ni lini, hii siku ya saba ni gani? Ama wewe amesema, ama umetumia ile mafundisho yangu ndio ukakuja kufundishia? Ungekuja utuambie siku ya kwanza ni Wednesday ama ni Thursday. Sasa unasema siku ya kwanza ni takatifu, siku ya saba ni takatifu. Sasa hiyo siku ya kwanza ni gani? Mzee, fundisha watu ukitaka kuwafundisha, sio ukitafuta ushindi. Hii si kama ya Waislamu hii. Hawa ni Wakristo wote. Sasa ninauliza, katika kanisa ambaye linaitwa kusanyiko, nataka nikuonyeshe Wayahudi na kanisa, nikuonyeshe Wayahudi wakikasirikia kanisa la Sabato. Hebu sikiliza, nisaidie 13:44 nikuonyeshe kanisa limekusanyika Sabato na Wayahudi wanakasirika. Soma hiyo.
13:44 Matendo inasema hivi:
Ndio. Inasemaje?
Hata sabato ya pili watu wengi karibu mji wote wakakusanyika walisikie neno la Mungu.
Hata Sabato ya pili. Maliza. Kumbe hapo kuna kusanyiko linasikia neno la Mungu siku ya Sabato. Ehe.
Bali Wayahudi walipoona makutano wakajaa wivu.
Bali Wayahudi walipoyaona makutano wakajaa nini? Kwa hivyo kuna kusanyiko limekusanyika siku gani?
Wivu. Sabato,
Na kuna Wayahudi wanaona nini?
wivu.
Sasa hawa wamekusanyika Sabato akina nani? Na hawa Wayahudi wanaona wivu akina nani? Vipi bana mzee?
Dakika 3 mwalimu.
Sasa hiyo dakika 3 akasema sisi hatufukuzi pepo. Kwa nini? Kwa andiko gani? Proof gani? Proof gani ambaye hatufukuzi pepo? Nyinyi ndio saa hii hamtumii jina la Yesu kutoa pepo. Na mimi natoa ushahidi. Chukua hiyo Biblia yao, Biblia ya Kiafrika. Tobiti 6:7. Wewe kama uko na Biblia iko na Tobiti, jua ya kwamba Wakatoliki wako na Biblia iko na Tobiti. Na mzee ukija hapa useme kama ni uongo. Hiyo Tobiti ni ya kanisa yenu. Sasa soma 6:7 usikilize. Nyinyi mnatoa pepo kwa kuenda kutafuta samaki, mtoe nyogo, mchome ndio mtoe pepo. Sisi tunatoa pepo kwa jina la Yesu, si samaki. Soma hiyo.
Tobiti 6:7.
Imekuwa gumu kufungua.
Unajua
Tobiti. Hii ni Biblia ya Wakatoliki hii, ambayo iko na kitabu kinaitwa Tobiti Makabayo. Haya, nisomee hii. Nisomee 6:7. Sikiliza. Nyinyi na ukija mzee uje useme nimedanganya, na useme kama hiyo Biblia sio yenu, useme hapa.
inasema hivi:
Haya, sikiliza vile mnatoa pepo.
hapo kijana akamuuliza malaika akamwambia, kaka Azaria, kuna dawa gani basi katika maonyo na ini vya samaki na katika nyongo?
Ndio. Ndio.
Akamwambia, kuhusu moyo wa samaki
Akamwambiaje? Kuhusu moyo wa samaki
na ini lake uvichome, uvitoe
na ini lake uvichome.
Usitoe moshi
mbele ya mtu mwanamume au mwanamke anayeudhiwa na shetani au na pepo mbaya na udhia wowote, utamkimbia, utamkimbia.
aliye Utafanyaje? Kwa hivyo hao wakitaka kutoa pepo wanaenda watafute nini?
Maini ya samaki, pepo.
Ndio wachome watoe nini? Sasa hiyo ni dini yao hiyo. Sasa mimi sijasema na mdomo, mimi nimekupa proof. Sasa kwa hiyo hiyo Biblia yako sasa nakufundisha kwamba Sabato ni Jumamosi. Kwa hiyo Biblia, hebu nipe ukurasa wa 2206. Yaani tumia hoja na proof, si kurusha maneno. Watu wa Sabato wa shetani, na ni maneno yako. Si kuna mahali umesoma, si gazeti, si wapi, maneno yako tu. Soma hiyo 2206.
2206 inasema hivi katika 2206, Sabato ni sikukuu pekee iliyoamrisha katika amri 10 za Mungu.
Ndio. Inasemaje? Inasemaje? Sabato ni amri ambayo imeamrishwa katika amri 10 za Mungu.
Huadhimishwa siku ya saba ya wiki,
Inaadhimishwa siku ya saba ya wiki.
Jumamosi.
Siku gani? Kwa hivyo Sabato ya ambayo imeamrishwa kwenye amri 10 ni lini?
Jumamosi, Jumamosi.
Mimi nimetoa ushahidi, hujapayuka, hujadanganya, mimi nimemalizia.
Asante sana mwalimu, tunamkaribisha mzee kwa dakika 10 apitie hoja za mwalimu mwenzake, atuambie ametudanganya ama ametuambia ukweli. Karibu dakika 10.
Asante. Kijana yangu nimeona anatabataba na nataka nimrudishe kwa darasa ila aelewe maandiko matakatifu sawa sawa. Nimeona ametabataba akaenda kwa Biblia ya Catholic. Hiyo Biblia ya Catholic we una elimu ya kuiweza. Na wacha nikufunze ilifanyika hivyo kwa sababu gani? Yoshua bin Sira 38.
Yoshua 2:6.
Yoshua bin Sira 38.
Yoshua bin Sira
Mupe Biblia ile ingine. Wacha hii. Hii ni Wahindi wameandika juzi. Ile nimekupa, very good. Acha nikuonyeshe. Yoshua bin Sira, kwa nini yeye ilitendeka? Na uniambie kama wewe unaendanga hospitali ama uende. 38. Yes. 38 kuanzia penyewe, ili uelewe hilo andiko sababu yake ni nini. Na mimi uwaulize nyinyi watu wa Jumamosi, munaenda hospitali ama hamuendi?
inasema, umuheshimu tabibu kwa kadiri ulivyo na haja naye,
Biblia inasema umuheshimu daktari. Kwa lugha nyingine rahisi, umuheshimu daktari kwa matibabu yake.
na kwa heshima iliyo haki yake,
Umupe heshima haki yake.
kwa kuwa Bwana amemuinua kweli kweli.
Mwenyezi Mungu ndiye ameinua madaktari hawa kuwapa ujuzi.
Kwa maana ni kutoka kwake aliye juu
Ni kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
tabibu alivyoupata ufundi wake, hata na kwa mfalme atapokea ada.
Naam. Alafu heshimu daktari, endelea.
Inasema maarifa yake tabibu yatamuinua kichwa chake,
Inasemaje? Naam. Itamuinua kichwa chake,
naye atasimama mkuu machoni pa wakuu.
atasimama mbele ya wakuu.
Bwana ameyatoesha madawa katika nchi,
Ndio. Naam.
wale mwenye busara
Ndio.
hata ya dharau.
Hawezi kudharau matibabu, ndugu yangu. Unaposoma kitabu kile yeye amesoma, hiyo inafundisha Tobit, malaika alitumwa anaitwa Rafael. Naye Rafael ndiye aliongoza Tobias kwenda ili kumuoa msichana aliyekuwa na pepo. Wakati huo Yesu alikuwa hajakuja. Na wakati huo ndio akamupa maarifa, samaki akule nyama, lakini maini yake akichoma harufu ikitoka, pepo litatimuka, likakimbia.
na matibabu mengine. Hiyo ni maarifa kutoka kwa Mungu. Mungu anatuma malaika zake. Nilitaka kurekebisha hapo kidogo. Haya, wacha turudi huku. Kitabu hiki ni cha watu wa Jumamosi. Nimeona kwanza, si kutaka nitoke nje ya Biblia, lakini inanilazimu. Isaya 34:16. Soma tuone.
34:16
Hiyo ndiyo tabia ya Wakatoliki. Soma hapo.
inasema hivi katika 34:16,
Naam.
tafuteni katika kitabu cha Bwana mkasome,
Tutafute ndani ya kitabu cha Bwana ambao ni Biblia tukasome.
hapana katika hao wote atakayekosa kuwapo.
Hauwezi kukosa kuwapo kama unasoma Biblia, lakini ukiongeza vitabu hivi utapotea. Endelea.
Hapana umoja atakayemkosa mwenzake, kwa maana kinywa changu kimeamuru
Kwa maana kinywa cha Bwana kimeamuru.
na roho yake imewakusanya.
Kama vile mumekusanyika hivi, tusikize kutoka katika Biblia, wala sio vitabu hivi ambao mwalimu wetu wa kwanza amekuwa akitoa ushahidi. Hiyo ni vitu bogus, na wakora wengi wamejiandikia kutafuta biashara. Na wacha nikuonyeshe kitabu Petro wa kwanza 4, Petro wa kwanza 4 kuanzia penyewe mpaka 3.
Petero wa kwanza 4
Ona vile hii vitabu ukitumia utapotea. So nasemaje?
inasema hivi: basi kwa kuwa Kristo aliteswa katika mwili wake, nanyi jivikeni silaha ya nia ile ile, kwa maana yeye aliyeteswa katika mwili ameachana na dhambi.
Naam. Yes. Ndio. Ndio. Yes.
Tangu sasa msiendelee kuishi katika tamaa za wanadamu, bali katika mapenzi ya Mungu.
Ndio. Tuishi katika mapenzi ya Mungu tukitumia Biblia.
Wakati wenu uliobaki kwa kukaa hapa duniani, maana wakati wa maisha yetu uliopita watosha kwa kutenda mapenzi ya mataifa, kwa kunena katika ufisadi na tamaa na ulevi na karamu za ulafi na vileo na ibada ya sanamu isiyo halali.
Ndio. Maana ndio. Naam. Ndio. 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 Biblia inasema kuna mambo ambayo watu wametengeneza wenyewe, na ndio naona watu mahali wanapotea kwa sababu hiyo. Kitabu cha Yeremia 8:8. Nataka hii vitabu msitumie. Tuishie ndani ya Biblia.
Inasema 8:8 Yeremia.
Yes.
Biblia inasema hivi.
Ndio.
Inasema, mwasemaje sisi tuna akili na Taurati ya Bwana tunayo pamoja nasi?
Naam. Ndio. Ndio.
Lakini tazama kalamu ya waongo, kalamu yenye uongo ya waandishi nimeifanya kuwa uongo.
Kalamu ya uongo. Kalamu ya uongo ya waandishi. Jamani. 9.
9 inasema hivi, wenye hekima
Wametahayarika.
wametahayari, wamefadhaika na kushikwa na tazama, na kushikwa na tazama, wamelikataa neno la Bwana.
Ndio. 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 Wamelikataa. Biblia inasema, kijana yangu anasema, mi nilikuwa ndio nasema. Biblia ndiyo ilikuwa inasema, sio mimi. Sema ni mashahidi jamani. Ni neno lilikuwa linasema, sio mimi, mkae nyumbani. Kitabu, fungua hiyo Good News, habari njema hiyo. 16:23. Sorry.
Dakika 3.
Oh, okay, tumebaki 3.
16:23 isiwe namba ya simu.
16:29 mpaka 30. Kitabu huu cha Kutoka. Kitabu
16:23 hadi 30.
hapana, 29 hadi 30.
20 inasema hivi, 16:29 hadi 30.
Inasemaje?
Biblia inasema hivi,
Inasemaje?
fahamuni
Hilo ndilo neno la Mungu linasema, sio mimi. Endelea.
kuwa mimi Mwenyezi Mungu
Ndio, huyo ni Mwenyezi Mungu.
nimewapa siku ya Sabato,
Amewapa siku ya Sabato.
ndiyo maana nikawapa chakula cha siku mbili.
Siku ya Ijumaa mnapewa chakula cha siku 2.
Mnamo siku ya sita
Mnamo siku ya 6 ni Ijumaa.
basi pumzikeni kila mtu nyumbani mwake,
Basi pumzikeni kila mtu nyumbani mwake.
mtu yoyote asitoke katika siku ya saba.
Hivyo ndivyo maandiko yanasema, asitoke siku ya 7. 30.
Kwa hiyo Watu walipumzika siku ya saba.
Kwa hiyo hiyo ndiyo sabato ya Mwenyezi Mungu. Hii yenu ya kwenda ibada haipatikani katika maandiko, wala sio amri, ni nyinyi wenyewe mmejitungia, na nitaonyesha ndani ya kitabu chao hiki. Mjue Jumamosi alisema mimi ndiyo nimewadhulumu kuwaita wa shetani. Kitabu hiki kinahesabu, hii ni the National Sunday National Law, yaani wanakashifu watu wa Jumapili. Msomaji, soma hizi siku zimeandikwa Jumapili, Jumamosi mpaka wiki inaitwaje?
Inasema Sunday, Monday.
Yes, Sunday. Anza inasemaje? Alafu huku kando vile inatafsiri Sunday ni
Inasema Sunday,
endelea.
Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday.
Ndio, ndio, Thursday, Friday, Saturday. Jumamosi, hicho kitabu kinasema Saturday. Si mimi nimesema, kitabu chao kinasema Jumamosi inaitwa Saturday. Yes. Wameondoa tu neno n ibaki hivyo, lakini kitabu kinasema watu hawa ni wa Satan. Haya,
Dakika zako zimekwisha.
pamoja tu nimalizie. Walawi 23 mahali kijana yangu alinipeleka. Walawi 23:6.
Walawi 23:6.
Naam.
Biblia inasema hivi,
Ninapokamilisha.
Mzee, hii inaitwa mjadala.
Yes. Naam.
Na mjadala huwa inagawiwa muda.
Okay, asante.
Nilipewa 20, wewe ukapewa 10.
Nimeshukuru. Asante.
Dakika zako zikikwisha, weka.
Asante.
Sawa eh?
Nimeshukuru.
Haya, sawa sawa. Na sasa ujaribu kutumia wakati wako vizuri ili usipitishe wakati. Tunaingia katika kipindi cha kukurukakara, na katika hiki kipindi cha kuelezea mada ni mwalimu wa kwanza alianza. Kwa hivyo katika hiki kipindi ni mwalimu wa pili ataanza. Kwa hivyo namkaribisha kwa dakika 3 za kuuliza swali, alafu mwalimu atakuwa na dakika 5 za kujibu swali, naye mzee atarudi dakika 5 za kusema kama amejibiwa, kisha tufanye hivyo hivyo kwa mwalimu wa kwanza. Kwa hivyo mzee, nakukaribisha kwa dakika 3. Sasa ni kipindi cha maswali. Uulize maswali kwa dakika 3, awe na dakika 5 za kujibu, kisha uwe na dakika 5 za kusema kama umejibiwa, alafu naye atakuuliza maswali, ukuwe na dakika 5 za kujibu, kisha naye akuwe na dakika 5 za kuthibitisha, ili tuwe na haki kwa kila mmoja. Kwa hivyo mzee, tunakupa dakika 3, karibu ulize maswali. Haya, dakika 3.
Asante mwenyekiti. Rafiki yangu mimi bado namuuliza swali. Walawi 23:3 mara alisoma. Hebu nisomee tuone. Swali langu linatoka hapo.
inasema hivi, mtafanya kazi siku 6, lakini siku ya saba ni sabato ya kustarehe kabisa, kusanyiko takatifu.
Inasemaje? Naam. Ndio.
Musifanye kazi ya namna yoyote, ni sabato kwa Bwana katika makao yenu yote.
Okay, Biblia imetuambia ni sabato ya Bwana katika makao yenu nyote. Na wewe huko unatuambia tutoke nyumbani tuende sinagogi lenu kwa mkutano. Nataka uthibitishie hii swali langu linakuja. Je, Mungu alichanganyikiwa akawacha kuweka siku hii iwe ya kuabudu, akaandika kitabu hicho, akaandika katika makao yenu? Leo amechanganyikiwa akabadilisha, akaita siku ya kuabudu. Hiyo majibu swali langu la kwanza ni hilo. La pili, Walawi 23 Aya ya 6 vile alisema.
Inasema, na siku ya 15 ya mwezi ule ule,
Inasemaje? Anzia chini kidogo, anzia juu kidogo.
mwezi wa kwanza, siku ya 14 ya mwezi wakati wa jioni ni Pasaka ya Bwana.
Naam. Naam.
Na siku ya 15 ya mwezi ule ule ni sikukuu kwa Bwana ya mikate usiotiwa chachu.
Naam.
Mtaila mikate isiyotiwa chachu muda wa siku 7.
Ndio.
Siku ya kwanza mtakuwa na kusanyiko takatifu, musifanye kazi yoyote ya utumishi, lakini mtaisongeza sadaka ya Bwana kwa njia ya moto siku ya 7.
Naam. Ndio. Ndio, wachia hapo. Tumepata mwezi wa kwanza, inatueleza ukuja tueleze vizuri. Maana hii imesema hivi, kulingana na kalenda ya Kiyahudi haituhesabu kama yetu. Inaenda Sabato siku 7 zikiisha, kesho yake ni siku ya kwanza. Lakini kulikuwa na wakati mnahesabu mfululizo. Tumeona ukianzia leo ufike siku ya 7 itakuwa siku ngapi? 7. Tukienda mfululizo wiki nyingine utapata inakuja siku ya 14. Kumbe hizi siku zinaenda zikiendana mbili mbili. Akasema siku ya 14 itakuwa Sabato ya wiki nyingine. Na hiyo hiyo kitabu kimesema kesho yake siku ya 15 naye itakuwa siku ya kwanza ya juma ya wiki la pili. Sasa ndugu zangu, ndio nauliza wewe, hii maandiko wakati unasoma umeelewa kalenda ya Kiyahudi vile inafanya kazi? Maana Sabato kalenda ya Kiyahudi unahesabu siku ya kwanza, siku ya saba, siku ya kwanza, siku ya saba. Lakini kuna miezi siku ya kwanza, mwezi wa saba, mwezi wa saba, mwezi wa kwanza na miezi mingine ile iliyochaguliwa wanaenda na hizo siku mbili mbili mfululizo, lakini tunatunzwa kila wiki.
Summarize swali kwa maana muda wako umeisha. Summarize.
Kwa hivyo ndugu, uthibitishe hii siku ya 14 ya mwezi gani? Hapana leta hapa mwezi wa Aprili.
Sawa sawa, karibu mwalimu, dakika 5 kujibu maswali ya mzee.
Haya mzee, nashukuru kwa sababu tangu saa hii sijaona ukitoa siku ya Sabato ni lini. Wewe unaendelea kung'ang'ana ya kwanza ya saba, ya kwanza ya saba. Hujatuambia hii ya kwanza lini, hii ya saba lini. Sasa ile swali ambayo umeniuliza ile Mungu ambaye alikuwa amesema katika 23:3 Walawi ya kwamba watakusanyika katika makao yao, kama Mungu alikosea ama ni nini tunatoka kwetu tunaenda kukusanyika. Kitu ya kwanza, hii shida yenye uko nayo kwa hiyo andiko ndio ilikuwa na Wayahudi. Maana Yesu wakati alipokuwa duniani hakupigana na Wayahudi Sabato ni lini. Hakuna mahali Yesu amewahi ulizwa Sabato ni lini, hakuna. Lakini kile alikuwa anapigana na Wayahudi ni Sabato aje, Sabato itunzwe aje. Sasa ikiwa kutoka kwenye nyumba kwenda kukusanyika ni dhambi kwa mujibu ya Walawi 23:3, Yesu mwenyewe ukisoma Mathayo 12:1, Yesu ametoka na wanafunzi wake na ni siku ya Sabato. Ndio wanafika mahali, wanapita kwenye mashamba, wanachukua mazuke, wanaanza kula, na ni siku ya Sabato. Kwa hivyo kama ingekuwa ni dhambi mtu kutoka kwenye siku ya Sabato kutoka kwake, basi Yesu hangetoka na wanafunzi. Kwa hivyo sisi hatutunzi Sabato ile ya Wayahudi, lakini tunatunza Sabato tunajifundisha kwa Yesu. Maana sisi ni Wakristo, sisi si Wayahudi. Unaona eh? Kwa hivyo kuna Sabato ambaye sasa Yesu anaifundisha. Unajua Wayahudi walikuwa wamechukua Sabato kama mzigo. Walikuwa wamechukua Sabato kama mzigo, lakini wakati Yesu alipokuja, hebu sikiliza, nisaidie hiyo 12 mstari wa kwanza kitabu cha Mathayo, alafu nikupe maandiko mengine kama matatu. Ile andiko ambayo ulikuwa umetoa Luka 4:16, Yesu alikuwa anaenda kwenye nyumba ya ibada, maana pia yeye alikuwa Myahudi. Unaona, alikuwa anaingia katika sinagogi, nyumba ya ibada, lakini wale waliokuwa wenye hiyo nyumba hawakukubali ujumbe wa Yesu. Wakati Yesu aliposoma kitabu cha Isaya, Akasema unabii huo umetimia. Ndio wao walisema huyu si Masia na unabii huu unafaa kutimizwa na Mesia. Hawakukataa kwa sababu Yesu amekuja Sabato, hawakukubali Yesu ni Mesia Wayahudi. Soma andiko.
Inasema hivi, wakati ule Yesu alipita katika mashamba siku ya Sabato,
Ndio. Hey. Kumbe Yesu alikuwa anapita siku ya mashamba, siku ya nini?
Ya Sabato, Wanafunzi wake.
Wakiwa na nani? Wakiwa na wanafunzi wake. Kwa hivyo sisi vile unavyoona tunatoka tunaenda kukusanyika, Yesu katufundisha. Wanafunzi wake ambao ni akina Petro walikuwa wakifika siku ya Sabato wanaenda mahali ya kusali, ama walikuwa wanaingia wanakaa kwa nyumba yao? 16:13 Matendo
Inasema hivi, 16:13 kitabu ni cha Matendo.
inasemaje? Ndio.
Biblia inasema hivi, hata siku ya Sabato, tukatoka nje ya lango,
Ehe. Hata siku ya Sabato unaona Paulo anasema, Petro anasema walitoka nje ya lango,
tukaenda kando ya mto, ambapo tulidhani ya kuwa pana mahali pa kusali.
tukaenda kando ya mto pana. Kwa hivyo Petro alitoka nyumbani akaenda kutafuta mahali pa nini?
Pa kusali.
Kwa maana alifundishwa na Yesu siku ya Sabato unaweza fanyaje?
Unaweza toka.
Bas, hiyo ndiyo Sabato. Tunatoka tunaenda tunakusanyika, maana ni siku ya kusanyiko. Petro alikusanyika na Wakristo walikusanyika. 13:44 Matendo. Kama hawa si Wakristo waliokusanyika, je, uniambie hawa walikusanyika walikuwa akina nani na walikusanyika wapi hapo? Soma hiyo.
Hata Sabato ya pili, watu wengi karibu mji wote,
Twende. Kwa hivyo ni watu wengi karibu mji nini?
Mji wote wakakusanyika, Wakakusanyika.
Wakafanyaje? Walifanyaje? Kumbe walikusanyika watu mji Ingesema mtu alikusanyika kwake,
wote, walisikia neno La Mungu.
la nani? Basi sasa tunapokuja katika ile ambayo unasema 23:3 ya kwamba siku ya kwanza na siku ya 15 ishasema, ishaweka wazi ya kwamba ni siku ya kula mikate isiyotiwa chachu. Kwa hivyo hiyo ni sabato ingine, sio hii tunazungumzia. Sabato zilikuweko zaidi ya moja, sabato za Mungu zilikuwa nyingi. Yenye tunazungumzia ni sabato ya siku ya saba ya wiki ni gani? Hiyo ndio tunazungumzia, sio siku ya sabato ya Pasaka ama ya mwaka wa saba. Nafikiri mimi nimejibu na Mungu awabariki.
Haya, sawa sawa mzee, uko na dakika 5.
Kitu nimefurahi, kijana yangu hii nyuma amechanganyikiwa mpaka ameniunga mkono. Maana amesema vizuri, ameniunga mkono ya kwamba ile sabato ile ambao wamekuwa wakitunza ni ya Wayahudi, na ni kweli ni ya Wayahudi, sio yao. Na kwanza nyinyi sio wafuasi wa Yesu. Wacha niwaonyeshe Matendo ya Mitume 15:21. Mjue ya kwamba mnapoenda Jumamosi kwenye sinagogi, nyinyi sio Wakristo, nyinyi ni wafuasi wa nani?
15
Wa yule mwingine. Soma ndugu.
Kwa maana tangu zamani za kale, Musa inasema kwa maana tangu zamani za kale Musa anao watu wahubirio mambo yake
Kwa maana tangu zamani za kale Naam. Ni watu wa Musa wanaohubiri mambo ya Musa kila mji husoma kila Sabato Katika masinagogi, sio ndani ya hekalu.
katika kila mji, husomwa kila Sabato katika masinagogi.
Wanaenda wafuasi wa Musa kila mji. Hawa ni wafuasi wa nani? Wa Musa. Wanaenda kusoma, sio ibada. Ndugu yangu ameniambia ati ni ya ibada. Hata imesema wanaenda kusoma. Hata Luka 4:16 bado ni kusoma tu. Fungua tuone, hapo ndio wanapotezea watu. Luka 4:16 walienda kusoma, sio kuabudu, sio ibada. Soma.
Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome.
Naam. Naam. Ndio. Oh, kumbe ilikuwa darasa la Mayahudi kwenda kusoma, sio kwenda kuabudu, sio siku ya sala. Je, na Yesu alipoenda mashambani kama vile amesema, Alikuwa anatunza Sabato ama alikuwa anavunja? Yohana 5:16 mpaka 18.
Inasema 5:16 hadi 18.
Inasemaje? Naam.
Biblia inasema hivi.
Inasemaje?
Vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu.
Hivyo hivyo
Yohana.
Yohana jamani, hiyo amenisomea Mathayo.
Inasema hivi Yohana. Kitabu cha Yohana
5:16 mpaka 18.
Haya, Biblia inasema hivi.
Inasemaje?
Inasema yule mtu akaenda zake.
Inasemaje?
Kwa sababu hiyo Wayahudi wakamuudhi Yesu,
5:10. Wayahudi hawa wa Jumamosi tangu zamani ni watu wa kumuudhi Yesu, sio wafuasi wake. Endelea.
kwa kuwa alitenda hayo siku ya Sabato.
Maana Yesu alitenda hayo siku ya Sabato.
Akawajibu, Baba yangu anatenda kazi hata sasa, nami nitatenda kazi.
Akawajibu, ndio, ndio.
Basi kwa sababu hiyo Wayahudi walizidi kutaka kumuua,
Kwa sababu hiyo, oh, kumbe hii watu wale Wayahudi na wanataka kumuua Yesu.
kwa kuwa hakuivunja Sabato tu,
Endelea. Hakuvunja Sabato tu, kumbe Yesu hakutunza Sabato, alivunja Sabato. Endelea.
bali pamoja na hayo alimuita Mungu baba yake.
Na hayo, naam, kama hii ndugu zetu Waislamu alikuwa anasema ati Waislamu na sisi Wakatoliki kitu kimoja. Hiyo ni mbingu na ardhi viwezi kukutana. Maana wao ni kurubu yenu ndio wanasema hii mnang'ang'ania Sabato, hawa wanasema Yesu sio mwana wa Mungu, lakini sisi tunasema Yesu ni mwana wa Mungu. Nyinyi ndio grupu ya Waislamu. Endelea.
Inaendelea kusema hivi kwa sababu hiyo inasema 18 inasema basi kwa sababu ninatenda kazi basi kwa sababu hiyo Wayahudi walizidi kutaka kumuua, kwa kuwa hakuvunja Sabato tu, bali pamoja na hayo alimuita Mungu baba yake, akajifanya sawa na Mungu.
18. Naam. Ndio. Ndio. Naam.
Basi Yesu akajibu akawaambia, amin amin nawaambia, mwana hawezi kutenda neno mwenyewe ila lile ambalo amuona Baba analitenda.
Ndio. Ndio. Kwa hivyo baba alivunja Sabato hiyo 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 ya zamani na ili akamaliza. Asante. Acha nikatishie hapo, maana ilikuwa pointi mbili, lakini masaa yangu imekuwa finyu.
Sawa, sawa sawa. Basi hatuwezi kuacha mashabiki, lakini hata simu iko hapa, wanaona vile na time. Mwalimu wa pili ameuliza swali, wakaenda dakika 5 5. Basi mwalimu wa kwanza na uko na dakika 3 za kuuliza mzee maswali, ajibu dakika 5, nawe urudi kuthibitisha dakika 5, ndio tukue sawa wote.
Haya, naomba msikilize huyu mzee kwa makini. Usipochunga, usipomsikiliza hautajua uongo wake. Ametoa 5:16 Yohana. 5:16 Yohana ikasema Wayahudi walisema Yesu amevunja Sabato. Hao hao Wayahudi wakasema Yesu amekosea kumuita Mungu baba yake. Sasa kama Yesu kumuita baba yake ni kukosea, basi Yesu hata kile alifanya kwa hiyo siku ya Sabato basi ni kukosea. Kwa hivyo huyu hafuati Mungu, anafuata Wayahudi. Sasa katika hiyo maneno ya Wayahudi yenye walidai Yesu amevunja Sabato, naomba andiko moja ilikuwa imesema Yesu asifanye hivyo ama mtu asifanye hivyo siku ya Sabato. Kwa andiko lolote wewe ukuje useme Yesu alikuwa amefanya nini ili ilifanya Wayahudi waseme amevunja. Baadaye utuambie wapi ilikuwa imeandikwa asifanye ama mtu asifanye. Wayahudi walikuwa na mapokeo kama vile nyinyi wa Katoliki mna mapokeo. Sasa mimi mada ya leo inasema siku ya Sabato ni lini? Sasa mimi nakuuliza swali, baadaye nitakufuata baadaye. Siku ya Sabato mzee ni lini? Maana tangu uanze hujasema. Sasa naomba utuambie siku ya Sabato ni lini? Basi ukishatuambia hivyo, hayo mengine umeongea nitafuata baadaye. Siku ya kesho nitakuwekea mada hivi, Wakatoliki ndio walianza Uislamu? Kesho ujipange uje na hiyo mada. Asante.
Haya, hujamaliza muda wako, lakini sawa mzee, uko na dakika 5 ya kujibu hayo maswali. Uko na dakika 5 utuambie ni nini hiyo Yesu alifanya ndio waseme amevunja, na ni wapi ilikuwa imefanyika, imesema asifanye. Na sababu
Swali yangu ni hii, Sabato ni siku gani? Hiyo ndio swali. Hayo mengine mimi nilikuwa nishamfuata nyuma. Sasa mimi nimeuliza Sabato ni siku gani?
Mwanangu, nitakujibu kwa urahisi. Kwanza nisomee Ezekieli kwanza. Ezekieli 20, ninaona we mwenyewe unajikanganya. Maana wewe unasema Sabato ni moja. Na huku pia Biblia inasema Sabato sio moja. Soma Ezekieli 20:20 inasemaje?
20:20. Zitakaseni sabato zangu,
Zitakaseni sabato zangu.
zitakuwa ishara kati ya mimi nanyi.
Hizi sabato hizi ni ishara kati ya mtu wa Mungu na Mungu. Hiyo imetosha jamani. Na sabato zenyewe Mwenyezi Mungu anasema siku za mapumziko yenu. Hiyo Biblia nimeleta ile watu hawana elimu kubwa. Soma 23:11. Nianzie na 3, ile yake anapenda sana.
Inasema
23:3. Inasemaje?
work for 6 days,
Work for 6 days.
but the seventh day, the Sabbath, will be a special day of rest, a holy meeting.
Ni siku ni siku ya holy meeting. Wacha tuone inaendeleaje.
You must not do any work.
Yes.
It is a day of rest to honor the Lord in all your homes.
Biblia inasema hiyo ni direct to honor your Lord in all your homes. Kitabu cha Amri 10 kwenyewe Sabato inayosema hii kusanyiko takatifu sio ya kutoka nyumbani. Tuiangalie kitabu cha Kutoka, nisomee hapo Kiswahili kila mtu aelewe. Hiyo sifunge bado, tutarudi hapo tu. Huko tunaipata tu, tutaipata.
28. Ikumbuke siku ya Sabato uitakase.
Biblia inasema kusanyiko hili mwanamume amepewa kwanza, hujapewa na mwanamke wako mtunze Sabato, ni wewe mwanamume wako tu. Soma hapo tuendelee.
Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote. Leo
Siku hiyo usifanye kazi yoyote wewe,
tuende pole pole, ni wewe,
wala mwana wako, wala binti yako, wala mtumwa wako, wala mjakazi wako, wala mnyama wako wa kufuga, wala mgeni aliye ndani ya malango yako.
ni mwana wako, na binti yako, na mtumwa wako, ana mjakazi wako, na mnyama wa kufuga, aliye katika malango yako, within your gate. Usitoke nje, kusanyika nyumbani, ukae nyumbani kwako wewe na familia yako. Ndio Walawi 23 inakwambia kusanyiko takatifu la nyumbani. Hapa amewahesabu vizuri na kuwaweka wazi. Mukae wapi? Nyumbani. Nayo ni siku gani? Ni Jumamosi. Wacha tuangalie Biblia. Soma hiyo, inaeleza vizuri sana.
Wapi?
Soma 10 na kuanzia 11. Soma tuende mbele tuone. Inasemaje?
Inasema hivi.
Yes.
The priest will lift the sheaf to show it was offered before the Lord.
Yes.
Then you will be accepted.
Yes.
The priest will present the sheaf on Sunday morning.
On Sunday morning, hiyo ni direct. Ikiwa na siku ya kupeleka sadaka katika nyumba ya Mungu ni Sunday. Kwa hivyo Jumamosi ni siku ya kukaa nyumbani. Endelea.
On the day when you present the sheaf,
Siku hiyo ambayo unatoa sadaka zenu,
you will offer a 1-year-old male lamb.
Yes.
There must be nothing wrong with that lamb.
Yeah.
That lamb will be a burnt offering to the Lord.
Yes.
You must also offer a grain offering of 16 cups.
Hiyo sasa nahesabu vitu vile.
Inatumika sabato ile mnang'ang'ana nayo hii. Na kwanza hii sabato hii, wakati nyinyi mnang'ang'ana nayo, ni sheria ya watu wa Musa, haifanywi staili ile nyinyi mnafanya. Nipe kitabu cha Waebrania 9:18. Kama ufanyi hivyo, wewe umevunja sabato na sabato ina nguvu kwako. Kuja Jumapili. Soma
9:18.
Waebrania 9:18.
Inasema hivi katika 9:18, kitabu ni cha Waebrania.
Inasemaje? Naam.
Kwa hiyo hata ile la kwanza
Hata lile agano la kwanza lile
halikuanzwa pasipo damu,
halikuanza pasipo damu.
Maana kila amri ilipokwisha kunenwa
Maana kama vile mnasoma siku ya sabato hii kisha nenwa
na Musa kwa hao watu wote,
na kuna Musa kwa hao watu wote,
kama alivyoamuru sheria,
kama alivyoamuru sheria,
aliitwaa damu ya ndama na ya mbuzi pamoja na maji na sufu nyekundu
alitwaa damu ya ndama na ya mbuzi na maji na maji na sufu nyekundu na hisopo,
na hisopo, akanyunyizia kitabu chenyewe
Kwanza unanyunyizia hiyo damu na maji hiyo kitabu chenyewe na watu wote.
na watu wote, Akasema, hii ni damu ya agano mlioamriwa na Mungu, na ile hema nayo na vyombo vyote vya ibada alivyonyunyizia damu vivyo hivyo.
Ndio. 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 Kwa hivyo kijana wangu alikuwa ameniambia siku ya Sabato ni ya kwenda ibada. Ibada ya Agano la Kale na amri 10. Ukisoma amri unaweka hapa mbuzi, uweke hapa ndama, damu yako mwake na maji ya hisopo unyunyizie watu na kitabu. Mnafanyanga hivyo ndio ili andiko litimie. Kama mnafanya hivyo basi muko sawa. Kwa sababu gani? Wagalatia 3. Wagalatia 3. Kama ufanye hivyo, sikiza kile kitakupata. Wagalatia 3 anzia 10 mpaka 12.
Inasema hivi, kwa maana wale wote walio wa matendo ya sheria
Inasema kwa maana wote walio matendo ya sheria wako chini ya laana.
wako chini ya laana, Maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu asiyedumu katika yote aliyoandikwa katika kitabu cha Taurati ayafanye.
Maana imeandikwa, Kama wewe ufanye yote, wewe umelaaniwa. Enda mbele.
Na dhahiri ya kwamba hakuna mtu ahesabiwe haki mbele za Mungu katika sheria, kwa sababu mwenye haki ataishi kwa imani.
Ndio. Naam. Ndio. Ndio.
Na Taurati haikuja kwa imani,
Torati haikuja kwa imani,
bali ayatendaye hayo ataishi katika hayo.
Ndugu zangu, kama mwenye mnataka kuwa watu wa Musa, fanya ya Musa sawa sawa. Siku ya kusoma amri, leta kambuzi, nyunyizia kitabu, ama kang'ombe, mnyunyizia kitabu, mfanye yote ya Torati, hamuna makosa. Lakini msipofanya hivyo, muna makosa. Mkuje huku kwa Wakatoliki kwenye imani.
Asanti mwalimu, utakuja kwa dakika 5 utuambie kama umejibiwa.
Mzee amekuja vizuri, maana amesema Sabato ni Jumamosi, hajakataa mzee. Mzee amekubaliana Sabato ni Jumamosi. Sasa ile kitu mzee amesema, hiyo Sabato watu hawafai kutoka nyumbani, wanahitajika wakae nyumbani wasitoke. Hiyo sasa hiyo ndio jibu yake. Sasa kwa sababu amesema wasitoke, nilikuwa nishatoa maandiko 16:13, nikapata Petero anatoka anaenda anatafuta mahali pa kusali. Unaona eh? Sasa akaja akasema wao Wakatoliki wako na agano jipya, sasa hawawezi wakafuata sheria. Na akasoma Galatia na akasoma Waibrania. Sasa nataka nikuonyeshe hiyo agano jipya wewe huna. Watu ambao wanatunza sabato ya Mungu ndio walio na agano jipya. Kwa nini? Agano jipya ndio nini? Waibrania 8:10.
Inasema hivi, kitabu ni cha Waebrania 8:10.
Ndio. Ama 10:16 Waibrania.
10:16.
Waibrania.
Inasema hivi 10:16.
Ndio. Inasema
Biblia inasema hivi. Hili ni agano nitakalo agana nao baada ya siku zile, ananena Bwana.
ndio Maliza.
Nitatia sheria zangu mioyoni mwao.
Kumbe agano ambaye Mungu ananena na watu wake, anatia sheria zake wapi?
Mioyoni mwao.
Kwa hivyo watu walio na agano jipya, sheria za Mungu ziko ndani ya nini?
Ya mioyo yao.
Sabato ya Mungu iko ndani ya nini?
Ya moyo.
Hawawezi wakazini, maana sheria za Mungu ziko wapi?
Moyoni.
Sasa wewe kuja uniambie kama hizo sheria ziko moyoni, na kama ziko hiyo sheria ya Sabato iko. Maana agano jipya sheria za Mungu ziko moyoni, kuanzia ya kwanza mpaka ya 10. Hata hiyo ya Sabato yenye unasema ukae nyumbani usitoke, iko ndani kwa moyo, kwa agano jipya. Naona amekuja na kundi linapiga kelele pale. Sasa ninaingia ya pili. Akaja akasema Wagalatia inasema watu ambaye wanafuata sheria wamelaaniwa. Unahitajika kujua Paulo anazungumzia sheria gani? Zile amri 10 ama sheria gani? Hiyo Galatia 5 mstari wa kwanza. Nani amekudanganya ni hiyo anazungumzia?
3:1.
5:1.
5:1.
Ndio.
5:1 nasema katika uungwana huo Kristo alituandika huru.
ndio Kristo alituandika huru.
Kwa hiyo simameni, wala msinaswe tena chini ya kongwa la utumwa.
Kwa hiyo simameni, Maliza.
Tazama, mimi Paulo nawaambia nyinyi, ya kwamba
Tazama, mimi Paulo nawaambia nyinyi ya kwamba
mkitahiriwa Kristo hata wafaidi neno.
Kumbe Paulo alikuwa anazungumzia sheria ya kufanyaje?
Ya kutahiri.
Mtu akitahiri hata faidiwa na Kristo nini?
Kitu.
Sasa unakuja unachukua hiyo Galatia unaweka amri 10. Tunauliza Paulo, unatenga kutahiriwa na amri 7:19 wa Korintho wa kwanza.
7:19.
Sasa unachukua sheria ya kutahiriwa unakuja unaweka kwenye amri za Mungu.
Inasema hivi 7:19.
Ndio.
Kutahiriwa si kitu, na kutokutahiriwa si kitu, bali kuzihifadhi amri za Mungu
Kutahiriwa si kitu, bali Kwa hivyo Paulo anasema kutahiriwa si bali kuhifadhi amri Na hizo amri za Mungu Sabato iko Kwa hivyo watu ambao wanatii amri za Mungu wanatii nini?
kitu, za Mungu. ndani. Sabato.
Na Sabato ni lini?
Amri.
Na ni siku gani?
Jumamosi.
Na mzee amekubali ni lini?
Jumamosi.
Sabato ni lini?
Jumamosi.
Ni amri ya nani?
Ya Mungu.
Na mzee amefanyaje?
Amekubali.
Kuisha kifo cha mende miguu juu. Sasa akaja kwanza, mzee, usitumie Biblia kipengele fulani, usitumie Biblia kipengele fulani na kipengele fulani uache. Sasa kuja uniambie hivi, Petro wakati alipotoka kwake akaenda kutafuta mahali ya kusali siku ya Sabato, alikosea? Hey, sasa wewe unakuja unasema hey, kwa sababu wanaonekana wakae nyumbani. Mhesabu Petro ndani yetu, si ndani yenu. Petro ako ndani yetu. Sasa mwalimu wangu, sasa kwa sababu huyu anazungumzia, hebu hata asikilizi, amekuja akasema wewe unasema Sabato ni moja.
Niko.
Hujasikia nikisema Sabato ziko nyingi? Si nisema? Si nimesema tena mara mingi? Sabato ziko nyingi, lakini ile tunazungumzia ni ya siku ya saba ya wiki.
Ya wiki.
Hey, amri 10. Unaona? Sasa hiyo anasema iko ni Jumamosi, kaa nyumbani, wewe unakaa. Ungekuwa wa kwanza kukaa, utwambie mimi nakaa. Sasa nakuona hiyo bagi yako unaradarada hapa town. Huyu mzee ni muongo jamani. Huyu mzee mkimtegemea atawadanganya. Maana yeye anahubiri maji na kumbe anajua anakunywa chang'aa. Ah, muda umekwisha.
Sawa, muda umekwisha.
Watu wa nje waulize.
Ndio naenda. Sasa muda umekwisha na tumetenda kwa kila haki kwa kila mmoja wa walimu wetu, maana walienda 20 20, 10 10, 13 13. Sasa tunataka maswali kwa watu wa nje ambao wanaweza kuwa na swali lolote, aidha ukuwe na swali kwa mwalimu mmoja ama ukuwe na swali kwa walimu wote, utatuambia. Na haya maswali ni watu soba. Kama umelewa, tafadhali usije kuuliza swali. Kama umelewa, watu wa swali waende pale.
Wenye wako na swali wakuje kaa kwa viti. Madam, karibu.
Kama uko na swali ukuje hapa, nitatoa utaratibu wa kuuliza maswali.
Kaa hapo kwa kiti.
Kama mtu ni mlevi asiulize swali. Maswali tunataka ya watu soba.
Ni mlevi hatutampa kipaza sauti. Ulevi ni mbaya, chang'aa ni mbaya, na tunahimiza watu wasikunywe. Kwa hivyo kama wewe ni mlevi hautapata kipaza sauti. Basi natoa sheria ambazo tutatumia katika kipindi cha maswali. So tutampa mtu dakika 3 za kuuliza swali. Swali lako utasema kama ni kwa mwalimu wa kwanza ama ni kwa mwalimu wa pili ama ni kwa walimu wote. Kama ni kwa, na mnyamaze, tunyamaze ili tusikizane. Unajua tukipiga kelele hatutaweza kusikizana. Tafadhali. Wacha asimame hapo akitaka, lakini microphone hatapata. Nishasema mlevi hatutapea microphone. Hata tukijua tu we ni mlevi ukiwa hapa tunakunyang'anya tu microphone. Na hiyo si tafadhali. Mtu mwenye amekunywa chang'aa ama pombe na hizo vitu tunakashifu, hatutapea microphone. Kwa hivyo ukitaka kusimama hapo simama, lakini microphone hautapata. Basi tunaenda kwa vile ambavyo tutafuata katika nini ya kuuliza maswali. Kwa hivyo muulizaji swali atauliza swali lake. Akishauliza swali lake tutampea dakika 3 kuuliza swali. Atasema swali ni kwa mwalimu wa kwanza ama ni kwa mwalimu wa pili. Aseme kama ni kwa mwalimu mmoja tutampa mwalimu dakika 5 ya kujibu swali. Kama ni kwa walimu wote wawili tutawapa walimu wote wawili dakika 5 5 za kujibu swali. Kwa hivyo hizo ndizo sheria ambazo tutafuata, na tunaanza na mzee hapa katika kipindi cha maswali. Tuondolee kelele hapa karibu tafadhali. Tuwaomba kwa heshima na kwa hisani ya mbingu. Haya basi tutaanza na huyu mzee, mpe mic. Habari yako?
Nzuri.
Ubuheri wa afya?
Niko heri wa afya.
Mimi naitwa Gashoka, waitwa nani?
Mimi naitwa Ombaki.
Ombaki.
Yeah.
Ombaki, uliza swali lako na utuambie ni kwa mwalimu wa kwanza, wa pili ama ni kwa walimu wote. Karibu.
Swali langu la kwanza ni kwa mwalimu wa pili, nimesikia maelezo yake nikafurahia sana. Lakini katika swali la kwanza kwa mwalimu wa kwanza alipomuuliza siku ya Sabato ni siku gani, hajakuwa hapa wazi wazi kujibu kwamba ni siku gani. Amesema ni Sabato, lakini hawatimishi lile malengo ya Sabato kwa kuchinja na kumwagilia Biblia. So msimamo wake ni upi? Anakubaliana ni Sabato, lakini hawamwagi Biblia, ndio inafanya isiitwe Sabato. Sijui kama umenisikia.
Umesema
Alisema ni Sabato, lakini hawatii Sabato. Because kuna kifungu amesema kwamba wanachinja, wanamwagilia ndio watimishe Sabato. Kwa kumaanisha amekubaliana ni Sabato, lakini kwa sababu hawachinji ndio maana watimishi Sabato.
Nafikiri mwalimu wa pili amesikia swali na limeeleweka kwa kila mtu, na tafadhali tunaomba ukija hapa, hiki ni kipindi cha maswali na majibu. Tafadhali concentrate kwenye swali, naomba. Karibu.
Nimesikia mwenye anauliza swali ameuliza, ninakubaliana Jumamosi ni siku ya Sabato 100%. Lakini namna munatunza ni kinyume na maandiko, na hiyo ndiyo iliyofanya Mungu akakasirika na akabadilisha, tukapata agano jipya. We, vumilia. 31 kitabu cha Yeremia aya ya 31. Na ndio naona nyinyi bado mnafanya tabia ya watu wa zamani hawa tu, bado mnafunja Sabato, mnafunja amri za Mungu, mnasema mnatunza, mnafanya kinyume. Soma.
Inasema, angalia siku zinakuja, asema Bwana,
Inasemaje? Angalia siku zinakuja, asema Bwana,
nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli,
nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli, na nyumba ya Yuda,
na nyumba ya Yuda, si kwa mfano wa agano lile nililofanya na baba zao,
Hili agano liko kinyume
Katika siku zile nilipowashika mkono ili kuwatoa katika nchi ya Misri, ambalo agano langu hilo walilivunja, ingawa nalikuwa mume kwao, asema Bwana.
Ndio. Ndio. Ndio, agano lake hilo walilivunja. Okay, Biblia inasema vizuri, hizo amri za zamani unaposoma kuvunja, walianza kufanya vile nyinyi mnafanya. Mnasoma kwa mdomo tu na hamtendi vile Biblia inasema. Kwa hivyo hiyo mungali mnafunja na mnafanya hiyo tabia. Katika Agano Jipya mungali mnafunja ama hapana? Mnafunja. Waebrania 4, Waebrania 4:4 na 5. Mungali mnafunja tu. Kwa hivyo toroka huko mkuje kwa neema.
Inasema, kwa maana amenena siku ya saba mahali fulani hivi,
Inasemaje? Kwa maana hii Biblia imesema mahali fulani siku ya saba hivi.
Mungu alistarehe siku ya saba,
Mungu alistarehe mwenyewe siku ya saba, hakwenda kusanyika, akawacha kila kitu.
akaziacha kazi zake zote, na hapa napo hawataingia rahani mwangu.
Ninyi hamuingie katika raha hiyo. Endelea.
Basi kwa kuwa neno hili limebaki kwamba wako watu watakaoingia humo,
Kuna watu wataingia Sabato, lakini sio nyinyi watu wa Jumamosi. Nyinyi mnavunja. Endelea.
na wale waliohubiriwa habari ile zamani waliokosa kuingia kwa sababu ya kuasi kwao.
Ndio. Ndio. Waliacha, tuachie hapo ndugu yangu. Waliasi, walikosa kuingia kwa ajili ya kuasi. Mwenyezi Mungu anasema siku ya Sabato kaa nyumbani, wanatoka nyumbani unaenda njia zako. Hosea 2:11. Hosea 2:11.
Hosea 2 inasema hivi, katika Hosea 2:11,
11. Inasemaje? Imemkasirisha Mungu. Mungu anafanya nini wakati amekasirika?
tena nitaikomesha furaha yake yote
Mungu anasema siku ya Sabato ilikuwa ya kufurahi, lakini anaenda kuikomesha na sikukuu zote.
na sikukuu zake na sikukuu zake za mwandamo wa mwezi na sabato zake.
Naam, na Sabato zote stop. Sasa nyinyi mnang'ang'ana na kitu ambacho Mungu amesema stop, na nyinyi mnang'ang'ana naye. Hii ni sawa na kuacha mnofu unang'ang'ana na mifupa. Isaya 1:13 nikimalizia.
Isaya 1:13
Ni kitu ambacho kimepigwa marufuku kwa sababu hamukutenda vile Mungu anataka, ni mungali mnang'ang'ana nayo tu. Isaya 1:13 nasemaje?
Inasema, msilete tena matoleo ya ubatili,
Mambo ya matoleo out,
uvumba ni chukizo kwangu,
ile uvumba out,
mwezi mpya na sabato
ni mwezi mpya na Sabato, na kuita makutano yenu ya Jumamosi.
kuita makutano, siyawezi maovu hayo
Mungu amesema hii ni maovu ya hataki.
na makutano ya ibada.
Ibada zenu za Jumamosi out. Kwa hivyo toroka huko.
Nimerekebishwa kidogo ili tuwe na uhaki. Kwa hivyo tutakuwa na maswali, watu wanauliza maswali alafu inajibiwa na walimu wote wawili ili tuwe na uhaki. Kwa hivyo wewe utauliza tu swali, walimu wote wawili wajibu. Kwa hivyo namuita mwalimu wa kwanza naye kwa dakika zake 5.
Haya. Sasa mzee, mimi nakushangaa. Hebu soma hiyo Isaya 1:13.
Inasema hivi,
Mzee, usipochungana huyu mzee atakudanganya ukifikiria anasema kweli. Na kumbe ni maandiko anasoma na anaweka ujanja wake. Sasa unaona anasema ibada zake za Sabato hiyo yenu. Hapo kuliandikwa nini hapo? Soma andiko hiyo.
msilete tena matoleo ya ubatili, uvumba ni chukizo kwangu, mwezi mpya na sabato, kuita makutano, siyawezi maovu hayo na makutano ya ibada, sikukuu zenu za mwezi mpya
Aha. Ndio. Aha. Tuende. Aha. Tuende. Aha. Kumbe hizo ni sikukuu Sabato na ile tunazungumzia ni yetu ama ya Mungu?
zenu zenu ya Mungu.
Sasa wewe unatuletea yenu baadaye useme ya Mungu. Hiyo yenu ya kujiwekea ndio Mungu hataki. Mungu ako na yake. Sasa ukisema sikukuu Sabato yangu ni maovu. Sasa sikukuu zenu. Huyu mtu wa wapi huyu? Sasa kusema Sabato zenu. Kuna Sabato ya, hebu nipe Kutoka 20 mstari wa 8. Ile tunazungumzia inaitwa Sabato ya Bwana.
Na ile Mungu anasema hataki ni sabato yenu. Vipi? Soma hiyo.
Ikumbuke siku ya Sabato uitakase, siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni sabato ya Bwana Mungu wako, ya Bwana Mungu wetu,
Ndiyo. Maliza. Ehe. Kumbe hiyo ni sabato ya nani? Na ile ametoa amesema sabato na hiyo ni sabato Kumbe amri ya nne ni sabato ya nani?
zenu, ya Mungu, Ya Mungu.
Ile Mungu hataki ni sabato
za wanadamu.
Kifo cha mende miguu juu. Rudi hapo tena. Ibigiri nimepata mzee ajui, mzee kwanza ajui agano ni nini. Hiyo nimeshakubali hujui. Na kama unajua ukija hapa, ni vile tu nataka kufundisha huyu mtu. Maana najua wewe hujui agano ni nini. Agano la kwanza ni amri 10 zote zikiwa ndani ya bao ama ndani ya mawe. Na kwa ushahidi 4:13 kitabu kinaitwa Torati. Hiyo ndio inaitwa agano la kale. Agano jipya ni hizo amri 10 zikiwa ndani ya moyo. Vipi huyu mzee? Soma andiko bwana.
Inasema 4:13.
4:13 kitabu cha Kumbukumbu ya Torati.
Inasema hivi. Akawahubiri agano lake, alilowaamuru kulitenda, yaani zile amri 10.
Akawahubiri agano lake alilowaamuru kulitenda, yaani Kumbe zile amri 10 ndio zilikuwa nini?
Agano, Ya mbao.
Zikiwa ndani ya nini? Zikiwa ndani ya bao, zilikuwa ni agano. Sasa kama walivunja zote, sabato ikiwa ndani, kuzini ikiwa ndani, kuiba ikiwa ndani, si hata wewe uendelee kuzini, maana walivunja. Maana wakivunja Mungu anakubali na wewe ufanye hivyo. Enda uchukue. Huyu mzee wapi huyu? Sasa wakati unapokuja agano jipya, ndiye anasema hebu nipe Waibrania 8 mstari wa 10. Ndiye anasema sasa hizo sheria amezitoa kwenye bao akaziweka ndani ya mioyo yenu. Sasa hufai kufundishwa usiibe, maana ndani yako kuna hiyo. Sasa unaambiwa usiibe na unajua kuiba ni baya. Huyu mzee wa wapi? Soma andiko bana.
Inasema maana hili ndilo agano, nitakalo agana na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana, nitawapa sheria zangu katika nia zao na katika mioyo yao nitaziandika.
Hili ndilo agano Twende. Ehe. Maliza. Nitafanyaje? Kumbe nitaziandika ndani ya mioyo Sasa huyu wanasema kujeni kwa neema.
ya wanadamu.
Sasa wewe kwa maana una neema, unakuwa neema yake nini? Tito 2:13. Neema inakufundisha kutii, si kuvuja. Ukiona mtu aliye na neema anavuja, hata neema hana. Soma andiko bwana.
Inasema Zena yule mwana wa sheria.
Hebu unasoma 2:11. Hebu soma 2:11.
Tito 2:13.
2:11.
Tito 2:11. Inasema hivi. Tito 2:11.
Ndio.
Inasema maana neema ya Mungu
Maana neema ya Mungu
iwekao wanadamu wote.
Ati inafanyaje?
Inasema maana neema ya Mungu iwawekayo wanadamu wote
Iwaokoao wanadamu wote imefunuliwa, nayo hiyo neema
imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya.
Kumbe neema inatufundisha kukataa nini?
Ubaya.
Sasa huyu ako na neema inamsaidia kutenda mabaya. Neema inakusaidia kuacha mabaya, usivunje sheria, maana neema inakusaidia usivunje. Kwa hivyo neema, kama yeye alikuwa amesema ati ya kwamba sabato leo watu wanaweka Biblia wanamwaga damu, sasa ile agano yenye tuko naye si ya damu.
Dakika yako imekwisha.
Damu iliyomwagwa ni ya Yesu katika agano la agano jipya, na agano la kale ilikuwa damu ya kondoo. Asante.
Sekunde 30 utuambie kama umeridhika, tuende kwa next kwa sababu ya
Nimeridhika kidogo, isipokuwa kwa mwalimu wa pili unatakana kuunganisha, sio kifungo kimoja, unganisha vifungo mingi because Biblia inatoa mfano tofauti tofauti. Asante.
Asanti sana. Basi tunaenda kwa muulizaji swali wa pili, atakuwa na dakika 3 kuuliza swali. Walimu wote watakuwa na dakika, tunafuata laini venye walipokuja, walienda hivyo kwanza, alafu turudie. So tunaenda huyo huyo huyu huyu, kama kuna mwingine sawa sawa. Kwa hivyo tunakupa dakika 3 kuuliza swali lako, alafu tutawapa walimu wote dakika 5 5 kujibu swali. Karibu ndugu, mpe mic.